Naomba sasa tuingie katika neno na kwa utukufu wa Mungu Baba, kuna jambo ambalo Mungu anataka aseme na sisi mchana wa leo. Wangapi mko tayari? Hallelujah. Oh my Lord, najisikia furaha, najisikia furaha. There is a presence of God. Huko uwepo wa Mungu, na najua kuna kitu ambacho Mungu atafanya katika maisha yetu mchana wa leo. Joshua sura ya 3 mstari wa 5. Yoshua sura ya 3 mstari wa 5. Andiko letu litatoka hapa. Jesus. Inasema hivi: Yoshua akawaambia watu, jitakaseni, maana kesho Bwana atatenda mambo ya ajabu katikati yenu. Narudia tena. Yoshua akawaambia watu, jitakaseni, maana kesho Bwana atatenda mambo ya ajabu katikati yenu. Hebu acha tuombe. Baba, ninakutukuza. Asante Mungu mfalme, kwa sababu tunaweza kutegemea kitu sasa, kwa sababu nabii wako anazungumza kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Mungu, asante kwa sababu ya andiko hili, na asante kwa sababu ya kazi ambayo Mungu ninajua umeianzisha ndani yetu. Ninaomba Bwana, kuanzia saa hii, chochote kile ambacho kitakuwa kiko kinyume Bwana, tunakitiisha kwa mamlaka ya jina la Yesu. Wacha watoto wako Mungu wakapokee kile ambacho Bwana unacho katika maisha yao, na ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Watu wa Mungu tuseme amen. Jitakase kwa sababu kesho Mungu atafanya mambo ya ajabu katikati yenu. Mambo matatu ambayo ninayaona nilipokuwa nikiangalia andiko hili, mambo matatu, na ninafahamu mambo haya ndiyo siri ambayo Mungu huitumia kwa ajili ya watu kuweza kufika katika miujiza. Ndiyo siri ambayo Mungu huitumia kwa ajili ya watu kuweza kuanza kuona vitu ambavyo sio vya kawaida. It is the gate to the supernatural. Ni mlango wa kuingia katika mambo ambayo sio ya kawaida katika maisha yako, na ukaanza kuona kitu ambacho Mungu anacho. Kwa nini? Ni maneno ambayo yanatoka katika vinywa vya nabii wa Mungu Joshua. Huyu ni commander in chief. Huyu ni amiri jeshi mkuu. Anawasogeza watoto wake, anawaambia wana wa Israeli kwa habari ya kujitakasa, kwa sababu kuna kitu Mungu ambacho anataka kufanya katika maisha yao. Ni Joshua huyu, mnajua, ambaye aliwaongoza wana wa Israeli akawaleta katika nchi ya ahadi. Ni Joshua huyu baada ya Musa kufa alilichukua gurudumu akasema, ninataka kuwapeleka hawa watu katika ile nchi ambayo Mungu anayo. Joshua katika kitabu cha Agano la Kale alikuwa pia anatafsiriwa kama Yeshua. Yesu Kristo aliitwa Yeshua bin Yusufa, kwamba ni Yesu mwana wa Yusufu. Kwa hiyo nataka nikuambie kitu kimoja mchana wa leo, kitu hichi hapa, daraja ambalo alilitumia, daraja ambalo lilifanyika kwa huyu Joshua kwa ajili ya kuwapeleka hawa, ndio daraja ambalo Kristo Yesu amelifanya kwa ajili ya kizazi chetu, kutuchukua na kutupeleka katika ufalme. Kama unataka kuingia katika neema, kama unataka kuingia katika raha ambayo Mungu anayo, basi fahamu kwa habari ya Yesu Kristo ambaye huyu anatusaidia kutuvusha na kutupeleka kule ambapo tunastahili kuwa. Bwana Yesu asifiwe. Sina muda wa kuingia katika maeneo mengi sana, nieleze juu ya mambo mengi, lakini ukiangalia katika kitabu hichi cha Joshua utagundua mambo mazuri pale. Utagundua kuna muundo fulani ambao umetumika katika kitabu hichi. Ukiangalia katika Joshua sura ya kwanza mpaka ya 5, hapa ni wana wa Israel walipokuwa wakiingia katika nchi ya ahadi. Ukiangalia sura ya 6 mpaka ile ya 12 utaona taifa la Mungu likiwa sasa linaanza kuteka mateka na kuchukua nchi yao. Na ukiangalia sehemu zilizobakia utagundua kabisa walikuwa sasa wanaanza kugawana ile nchi ambayo Mungu alikuwa amewapatia. Na andiko letu linatoka pale ambapo wana hawa wa Mungu walikuwa ndio wanaingia katika nchi ambayo Mungu alikuwa amewapatia. Anasema katika sura ya 3 mstari wa 5, jitakaseni wenyewe kwa maana Bwana atafanya mambo ya ajabu katikati yenu. Bwana Yesu asifiwe. Mambo matatu nimesema. Jambo la kwanza ni personal Prerequisite, yani mambo ambayo mtu unatakiwa uweze kuyafanya. Jambo la pili ni present promise, kwa maana ya ahadi ya sasa, na jambo la tatu ni powerful proof, kwa maana ya uthibitisho wa nguvu ambayo Mungu anao katika maisha yetu. Mungu anataka kufanya kitu kwa ajili yetu wote, anataka kufanya jambo kwetu, na hii ni kwa ajili ya kila mmoja. Kama tutafika na kusikia sauti hii na kujitakasa ili tuweze kuingia katika raha hii ambayo Mungu anayo kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi leo sana hawapendi kusikia kwa habari ya neno hili utakaso, lakini nataka nikuambie, sio tu kwamba nimeokoka, lakini nimetakaswa, nimejazwa na Roho Mtakatifu na niko tayari kufanya kile ambacho Mungu anataka nifanye katika maisha yangu, kile ambacho Bwana ameniita ili nikapate kukitimiza katika maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima uwe tayari kutengwa, ni lazima uwe tayari kutengwa kutoka katika dunia. Neno la Mungu linasema be separated, ya kwamba lazima mkatengwe na ndio mje kwangu, na ndipo nitaanza kuwatumia na nitaanza kuwafanya kuwa watoto wangu, na mtaingia katika ahadi ambazo ninazo kwa ajili yenu. Bwana Yesu asifiwe. Sanctify yourself, jitakaseni wenyewe. Hii ndio amri ya Joshua kwa wana wa Israel. Hii ndio amri ambayo anawapatia. Anawaambia hamtakwenda kuingia huku kwa sababu tu ya vitu mlivyo navyo. Hamtaingia tu kama hamjajitakasa kwanza, hamtakwenda kuingia katika hichi ambacho anacho. Na mimi leo nataka nikuambie, kama unataka kuziona ahadi za Mungu zikitokea katika maisha yako, basi jitakase, uanze kuweka kila mzigo mzito ambao unakuzuia ukauweke pembeni, na utamuona Mungu akifanya kitu katika maisha yako leo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na hii ndio personal prerequisite. Hii ndio kitu ambacho unatakiwa ukifanye kwanza wewe. Hakuna mtu ambaye atakwenda kufanya kwa ajili yako. Unasema kwa nini nitakaswe? Unasema kwa nini nikae katika hali hii? Ni kwa sababu hii ni amri ya Mungu. Hii sio ombi, hii sio option. Mungu hajaweka hii na kukuachia kama option ya kwamba nitaamua kujitakasa ama la. Ni amri ya Mungu. Kwa hiyo kwa sababu ni amri ya Mungu, tunataka kutembea katika hiyo. Usibebe tu jina la kuwa hai wakati umekufa. Usibebe tu jina la kuonekana kama una nuru, lakini ndani yako hakuna mwanga. Bwana Yesu asifiwe. Angalia katika kitabu cha Timotheo wa pili. Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 5. Sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Hebu mtu anisaidie kusoma ambaye anasoma. Hallelujah. Thank you Jesus, thank you Jesus. Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 5.
Lakini ufahamu neno hili, ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari.
Yes. Yes.
Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio safi, wasiowapenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu, wenye mfano wa utauwa, lakini wakikana nguvu zake, hao nao ujiepushe nao.
Yes. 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 Wenye mfano wa utauwa lakini wakikana nguvu zake. Leo hii watu wengi sana tunabeba majina ya kwamba sisi ni watauwa, lakini tumekana zile nguvu za Mungu ambazo zinaambatana na vitu hivi. Amezungumza orodha ya mambo mengi ya mambo ambayo yanatokea leo. Kwa hiyo watu wamebaki wamekuwa ni majina, lakini zile nguvu za Mungu hawajaanza kuzidhihirisha katika maisha yao. Na ndio maana tumekuwa kikwazo wakati mwingine cha mito ya maji yaliyo hai kutoka katika mioyo yetu, kutoka katika ndani yetu. Kwa nini? Kwa sababu bado hatujajitakasa wenyewe. Na ndio maana Mungu anaachilia amri, anasema sanctify yourselves, jitakaseni wenyewe. Kwa sababu gani? Kesho kuna jambo ambalo linafanyika katikati yenu, kuna miujiza ambayo Mungu anataka aiachilie, kuna neno ambalo Mungu anataka alifanye, kuna ahadi ambazo Mungu anataka akazikamilishe katika maisha yenu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima ufike mahali. Ndio mwimbaji mmoja akasema, ninamjua yeye aliye mwamba ambaye ameniokoa, Yesu Kristo ambaye ameniokoa. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwamba baada Baadhi yenu mmefika mahali sasa mmeanza kuingia katika ulimwengu wa kutakaswa. Mmekiona kijito cha utakaso na mmeingia, mmeoshwa humo kwa damu ya Yesu na mmeweza kufanywa kuwa sawa na mnaanza kupokea ahadi za Mungu katika maisha yenu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kuangalia hayo, jambo la pili ambalo nataka niangalie na ninyi ni kwamba kuna ahadi ya sasa ambayo Mungu anayo kwa ajili yetu. Iko ahadi ya sasa ambayo Mungu ameweka kwa ajili ya wote ambao wanampenda. Fungua na mimi katika kitabu cha Waebrania. Waebrania, katika kitabu cha Waebrania. Haleluya. Waebrania sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Hebu tusome tena pale. Waebrania sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka mstari wa pili.
Anasema basi ikiwa ikaliko ahadi ya kuingia katika raha yake, na tuogope mmoja wenu asije akaonekana ameikosa.
Yes.
Maana ni kweli sisi nasi tumehubiriwa habari njema vile vile kama wao, lakini neno lile lililosikiwa halikuwafaa hao, kwa sababu halikuchanganyikana na imani ndani yao waliosikia.
Waliosikia. Bwana Yesu asifiwe. Sababu ambayo ilisababisha hawa kina mama na kina baba wa kizazi ambacho Joshua alikuwa anakiongoza wasiweze kuingia katika ahadi ambayo ilikuwa Mungu ameizungumza, ilikuwa ni kwa sababu ya kutokuamini kwao. Na hii ndio sababu tunafika mahali hatuwezi kuingia. We cannot step into the realm of the miraculous. Hatuwezi kuingia katika ule ulimwengu wa miujiza na matendo makubwa ya ajabu ya Mungu kwa sababu ya kutokuamini kwao. Unajua, kutokuamini, mashaka na hofu za kila namna zilishika mioyo yao, wakajikuta wamekuwa ni watu ambao wameshindwa kupokea ahadi ya Mungu. Mungu anatafuta watu ambao watakubali kutakaswa na watakubali hofu iondoke katika maisha yao. Wasiwe ni watu ambao wanaishi katika hofu tena, wawe ni watu ambao wanaweza wakaingia na kuzichukua baraka za Mungu na kuzichukua ahadi ambazo Mungu anazo kwa ajili ya maisha yao. Ni lazima tufike mahali hapo ya kwamba tunaweza kuzipokea kwa sababu hakuna hofu katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kutokuamini ni tatizo. Niwape mfano mmoja. Wakati mmoja pale ofisini alifariki binti fulani. Alifariki dada mmoja ambaye tunafanya naye kazi. All over the sudden, dada wa kawaida kabisa. Ndani yangu nikajisikia vibaya, kwa nini amefariki? Nikaumia sana ndani yangu. Wakashusha bendera pale ofisini. Nitaka niseme kanisani, kanisani, ofisini. Wakashusha bendera pale, watu wakaanza kumlilia yule dada, zikatumwa email amefariki. Ndani yangu nikasema no, kwa nini amefariki? Nikasikia mzigo, nikasema sitakubali huyu dada alale, lazima niende hapo nyumbani kwao. Wakazungumza, watu wanasema rest in peace kwenye magrupu ya kazi. Nikashindwa kusema, nikasema no, sitafanya hivi. Tukaondoka siku hiyo, nikaingia kanisani, nikamwambia Mungu, kuna mambo ambayo wewe ulisema, huyu binti sijui kwa nini ameondoka. Lakini nikakaa pale katika miguu ya Bwana. Baadaye nikaambiwa nenda, nikapokea nguvu, nenda kafanya unachotaka kukifanya. Nikasogea, nikamwambia wife, nikamwambia pastor, ninaelekea kwa huyu dada, nataka afufuke kwa sababu kwa nini amekufa? Na kwenda, na hii sio mara ya kwanza, ilikuwa ni mara ya pili. Mara nyingine hiyo tutaelezea siku nyingine. Nikaenda, nikafika nyumbani pale, nikawakuta tumefika, watu wanalia umati, binti wa watu ameondoka. Ndio kwanza tu recently amejenga nyumba yake, wala hajakaa, ameacha watoto wadogo. Nikasema Mungu, sifanyi kwa sababu hii, lakini nafanya kwa sababu ya utukufu wako. Nikafika pale na wafanyakazi, tulipokuwa tumefika, nikamuita kaka yake, nikamwambia unajua dada yako amefariki katika mazingira ambayo sio ya kawaida. Aliumwa ghafla, ghafla tu, all over the sudden akaondoka. Nikasema mazingira aliyofariki sio ya kawaida, na mimi sikubaliani na vifo vya namna hii, siwezi kukubaliana navyo. Akaniambia kwa hiyo tufanyaje? Na sio kama nilikuwa namjua sana. Akaniambia, yule kaka akawa very receptive, akakubali nilichomwambia. Nikamwambia sasa nataka kuongea na baba yako na mama yako. Akanichukua, ni watu wenye fedha, watu wakubwa, watu matajiri. Tukaelekea pale ndani. Tulipoingia kwenye ile nyumba, nikawakuta kina mama wanalia. Roho yangu inaniambia kwa nini wanalia? Why are they crying? Huyu mtu atafufuka. Bwana Yesu asifiwe. Nikaacha, nikaingia pale, tukazungumza na mama.
Akaniambia hebu njoo kwanza chumbani. Nikaingia chumbani na mama yake pamoja na kaka. Nikamwambia sikiliza, Biblia inasema ya kwamba ishara hizi zitafuatana nao wanaoamini. Kwa jina langu watafukuza pepo, wataweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. My Lord, my God. Nikasema nataka kufanya hichi kitu kwa sababu nasikia ndani yangu huyu mtu akuwa amekufa sawa. Kwa nini imefanyika hivi? Mama akaniambia unajua sasa sisi ni dini fulani, akataja hiyo dini. Nikamwambia mama, don't worry, usiamini dini. Mimi ninachokitaka ni mimi nataka nifanye hili. Mnachotaka kufanya hilo jeneza, akiingia tu watu wameshajaa. Nikamwambia akiingia mleteni chumbani. Nitakaa naye hapa chumbani mimi, mama na wewe, kwa sababu tayari mna imani ambayo ninayo mimi. Wakaniambia, yule mama akaniambia sasa unajua kwa sababu ya hawa watu kuna namna watanielewa, kuna namna wataniangalia, wakiona mwili umekuja huku watasemaje? Nikasema my father, kwa nini wanataka kuharibu kile ambacho ninacho? Nikasema okay, nita compromise, I will compromise. Sio lazima jeneza lije chumbani, libaki hapo sebleni, likae hapo sebleni. Walipokuja ule mwili ulipofika pale, nikaenda, wakaniita kweli, wakasema kuna mfanyakazi anataka kuomba maombi maalum kwa ajili ya binti huyu. Nikaingia pale, nikamkuta jeneza, nikaliona. Nasema huyu mtu hajafa, why? Ndani yangu bado nina nguvu hasa ya kwamba huyu mtu lazima anyanyuke. Baba yake amekaa pale, ni injinia mmoja, mtu mkubwa tu. Nikazungumza naye, akaniambia no, you can't pray, you can't, huwezi ukaomba. Nikamwambia but kuna kitu nataka kufanya. Akaniambia hapana. Nikamwambia but mzee, nisikilize vizuri. Alivyokuwa anaendelea kubishana na mimi, nikasema Mungu, should I leave ama nifanyeje? Ninahisi kama vile nakuwa compromised father. Nikasema hapana. Akaniambia okay fine, you can pray lakini usifungue kwanza. Nikamwambia mzee, fine. Ndani yangu nikajisikia huzuni. Lakini nikamwambia Mungu, naomba hii hali isiondoke kwa sababu najua kuna ahadi ambazo umeweka. Nilifunga macho nikaomba kwa ajili ya yule binti. Wengi mnataka kusikia kwamba alifufuka. Haleluya. Nikaomba kwa ajili yake. Maombi ambayo niliyoomba sidhani kama nilishawahi kuyafanya. Yalikuwa tofauti sana. Lakini wakati naomba nikaona kana kwamba yule dada amewekwa chini kwenye yani kuna barafu juu yake ambayo haiwezi kuipasua. Nikasema Mungu, mbona najisikia vibaya? Kwa nini? Nikaomba kwa nguvu. Yule mzee aliposikia ile maombi ameomba akasema fine, fungua kabisa na hilo janli, fungua na casket, yani fungua na hilo jeneza moja kwa moja. Nikafungua, nikamwangalia yule binti, nikalia sana, lakini hakufufuka. Bwana Yesu asifiwe. Hakunyanyuka. Nikaondoka pale, moyo wangu unaumia. Nikampigia pasta nikamwambia why, kwa nini? Kwa nini? Why was I being compromised? Kwa sababu ya kutokuamini kwa hawa watu. Kwa nini wamefanya kitu hichi hakijatokea? Tukaondoka, wakaenda mpaka makaburi wakamzika. Nikamwambia okay, fair enough. Kama walitaka ifanyike hivyo, kama Mungu haijafanyika tuachane nayo. Bwana Yesu asifiwe. Kutokuamini kunaweza kukasababisha baadhi ya vitu vikakataa katika maisha yako. Akaja mwingine wakati tunafungua huduma, huyu kijana anaitwa Mo, alikuwa amevunjika vibaya sana katika mguu wake, amepatiwa attendance za hospitali za mara kadhaa. Nikasema kwa jina la Yesu, na ndio mara ya kwanza tunaanza huduma baba, sio muda mrefu sana. Nikasema huyu kwa jina la Yesu Kristo, mimi sitakubali nione mtu ameingia hapa akichechemea alafu akatoka jinsi alivyokuwa. Nikamwambia Mo, njoo. Akafika pale mbele, tukaomba. Pastor nakumbuka, tukaomba kwa ajili ya yule kijana. Sasa unajua nilikuwa nataka kuona muujiza ukifanyika immediately, yani anatupa na kutembea. Haleluya. Lakini baada ya kumuombea sana, haukufanyika muujiza, lakini ulifanyika uponyaji. Kilichotokea, akaondoka kwanza pale pale kwa sababu ya imani, akatupa ile, lakini akikimbia alikuwa hawezi kabisa kutembea. Akaenda mpaka mbele, akarudi, akamwambia go again, go again, nenda tena, nenda tena. Saa ingine unamfanyisha mazoezi kwanza. Haleluya. Nenda, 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 nenda. Alivyorudi akawa ametupa lile gongo lake, akapata nguvu siku ile ya kutembea, akaanza kuwa anakwenda, lakini bado akawa analitumia hapa na pale. Alivyorudi hospitali, madaktari walimwambia nini kimefanyika? Kwa sababu alikuwa anatakiwa aendelee kukaa na ule mguu kwa miezi mingine mitatu, lakini chini ya mwezi mmoja akatupa gongo akaanza kutembea. Alikuwa hapa juzi kwenye mkutano pia, na amekuwa kijana wa nguvu leo akiendelea kuihudumia madhabahu ya Mungu pale nyumbani. Haleluya. Sio tu katika vitu hivyo, anatembea. Juzi alikuwa ananiambia, baba, nimeanza kuagiza mizigo China. Ni muuzaji wa maduka ya nikamwambia go ahead. Juzi akanitumia akaniambia, Silent in, oh, I mean, kampuni ambayo inasafisha mizigo tayari imeniambia mizigo yangu imeshaingia. Nikamwambia Mungu akubariki, lakini nikamhook, nikamwambia sikiliza Mo, Mungu anakuinua wewe, Mungu anakutumia. Wale waliomleta kwa ajili ya kuombewa leo hawapo kanisani, lakini yeye yuko. Nikamwambia Mungu ameendelea kuacha kwa sababu anatafuta mtu ambaye atashikamana na kazi yake mpaka iendelee. Kwa Mungu anapokufanikisha usije ukasahau pale ambapo Mungu alikutoa. Haleluya! Bwana anasema chora alama ya nyakati. Yaani chora, weka alama ya vijiti ili kule utakapofika ukiwa unarudi usije ukasahau ni wapi Mungu alipokutoa. Kuna watu wengi ambao walikuja wakiwa na matatizo, wakiwa wana shida, lakini Mungu alipowasaidia, walipoanza kupaa, wakakataa, wakawa wameacha mambo nyuma, wanaacha kazi ya Mungu ina suffer. You will also suffer in your business. Bwana Yesu asifiwe. Nazungumzia kwa habari ya imani, nazungumzia kwa habari ya kuamini, na nataka niwaambie kitu kimoja: hamjaona vitu bado, hamjaona mambo bado, kwa sababu Mungu anasema ya kwamba yoyote, katika Yohana 14:12, Yohana 14:12 anasema yoyote ambaye ananiamini, atakayeniamini mimi na kazi ambazo ninazifanya, hata hizi atazifanya tena kubwa kuliko hizi. Kwa nini? Kwa sababu mimi naenda kwa Baba. Mungu anatafuta mtu ambaye sio muoga, anatafuta watu ambao ni fearless, watu watakaosimama, watakaosema I am going, ninakwenda. Kwa nini? Kwa sababu Mungu hakutupa roho ya uoga, hakutupa roho ya kuwa watu wa kukimbia mambo, alitupa roho ya uweza, ya nguvu katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Jitakaseni. Yesu anasema tena katika kitabu cha Marko 16, 17, 18, anasema ishara hizi zitaambatana na wale wote waaminio. Hebu angalia pale, hebu tuione andiko. Ishara hizi zitaambatana na wale wote wanaamini. Marko 16, 17 mpaka 18. Ishara hizi yes, waaminio watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka.
Anasema na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, wakishika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa.
My Lord, my God, hakitawadhuru.
Wataweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya.
Yes. Yes, hizi ndio ahadi ambazo Mungu ametupa. Wangapi hapa ni waamini? Wangapi mnaamini? Wangapi mmemwamini Yesu Kristo? Kwa nini ishara haziambatani na nyie? Kwa nini ishara hazitaki kuwafuata? Tumekuwa ni watu ambao tunafuata ishara, lakini tumegeuza huyo mambo mwanangu. Ishara itakuwa itufuate pale ambapo sisi tunakwenda, sio kufuata ishara. Wewe umebeba ishara na lazima zianze kukufuata mahali popote unapoingia. Wewe unatangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa mahali pale. Hallelujah. My Lord, my God, my Lord. Na naamini ni kitu ambacho Mungu anataka aweke ndani yetu, aondoe hofu. Mungu anataka kuweka, anasema jitakaseni. Kwa nini? Kuna kitu ninachotaka kukifanya. Utakaso ni nini? Tunazungumza kutakaswa, utakaso, kutakaswa huku ni nini maana yake? Bwana Yesu asifiwe. Utakaso umezungumzwa mara nyingi sana katika neno la Mungu kuliko watu wanavyoamini, lakini mara nyingi sana imezungumzwa pale. Mimi sio skola wa Kigiriki wala nini wa Kiyunani, lakini neno hili kutakasa katika lugha ya Kigiriki lina maana ya hagiazo. Maana yake ni kusafisha, kukifanya kiwe safi, kukifanya kiweze kutumika na kufaa tena. Bwana Yesu asifiwe. Niwaambieni siri. Kwa nini barua moja ambayo ilikuwa inaandikwa kwa ajili ya mtu mmoja ikawekwa katika Biblia? Waraka wa Mtume Paulo kwa Filemoni. Hii ni barua ambayo ilikuwa ni ya mtu mmoja, sio kwa ajili ya kanisa. Lakini kwa nini ikawekwa pale? Siri moja ya katika barua ile, kwa habari ya mtumwa huyu ambaye alikuwa anakimbia kwa bwana wake ambaye ni Filemoni, Onesmos. Onesmo anakimbia kwa sababu hakuwa mtu ambaye anafanya kwa usahihi. Alikuwa anamtendea vibaya bwana wake. Anakimbia, anaelekea mahali ambapo anafikiri atakuwa salama. Na ni kweli alikuwa salama. Maana alipokimbia alikutana na Paulo. Alipokutana na Paulo, Paulo akaanza kumhoji na kujaribu kumfundisha vitu. Alipogundua baadaye akagundua, Filemoni, namjua Filemoni. Filemoni ni mshirika wa kanisa mojawapo. Kwa hiyo akaamua kutuma tena huyu mtu akimrudisha kwa bwana wake akiwa na barua ya kumwambia kwamba jamani, huyu mtu sasa atakuwa useful tena. Atakuwa ni mtu anayefaa tena. Mwanzoni hakuwa anafaa, lakini sasa hivi anafaa. Hiyo ndio kazi ambayo Mungu anaifanya katika maisha yetu. Anatusaidia wale ambao tulikuwa tunaonekana hatufai, wale ambao tulikuwa tunaonekana hatuna namna.
Yes.
Anatutengeneza tunakuwa tuna namna tena, na tunakwenda tukiwa tunaweza kuathiri ulimwengu tunaokwenda. Haleluya! Wakati tunaomba, Katika kanisa la Arusha. And this is from the pastor. Wakati mmoja tunaomba pale, tunasema Mungu, kwa nini tunataka kuona vitu vikifanyika? Umetuita kwa sababu ya hichi kizazi. Na kwa sababu umetuita kwa ajili ya hichi kizazi, tunataka kuona. Namshukuru Mungu, tulipokuwa kwenye kongamano hapa, tulikuwa activated tena kuendelea kusimama katika malango yetu. Kwa nini? Wakati mmoja tuko pale tunaomba, pastor katika maono Mungu akamwonyesha kuna watu wanatoa kafara mbele ya kanisa. Kuna watu wanatoa kafara mbele ya kanisa. Listen to me. Wakati umefika pale, mahali ambapo tupo ni kanisa pia lilikuwa pale. Kuna watu wamekuwa wakizungumza wanasema, na hao ni watu wa Mungu lakini sio watu tu wabaya. Wanasema the influence, yani namna ambavyo mko hapa, kuna impact ambayo mnaisababisha kanisa lilokuwa hapa mwanzo alikuweza kufanya. Lakini hatuko watu 100, labda probably sasa tunaelekea 60. Hatujafika hata watu wengi, lakini anasema kuna kitu mnachokifanya. You see, it is not about the multitude of people. Sio kwa habari ya wingi wa watu, lakini ni kwa habari ya quality time you spend with the Father. Ukaanza kucommand all the promises of Zion zisogee katika maisha yenu, zianze kuja na kuanza kufanya kazi, na ndio utaanza kushangaa vitu vinaanza kufanyika. Kwa hiyo wakati tuna command katika malango yetu, watu wakasema no, tukaanze kufanya kafara. Akajitokeza mtu mmoja siku hiyo, akaja kanisani pale, akatuambia listen, kuna namna mnatakiwa mwe mnafanya hapa ili muone watu wakijaa. Tukamwambia we have not, hatujaitwa kwa sababu ya hiyo sababu. Hatujaitwa kwa sababu ya kuconfront into the world, kwa sababu ya kutaka kuongeza wingi wa watu tuanze kufanya vitu ambavyo pia ni vya kumchukiza Mungu. Akaja mtu mwingine pale. Unajua wakati mwingine baba anakuja mtu, mnaweza ukasema anataka kutoa tu ushuhuda, nishukuru Mungu na nini. Akampatia microphone akaanza kuzungumza pale. Kwa dakika less than 10 minutes aliweka hofu kwenye maisha ya watu ambao sikuwahi kuiona. Bwana Yesu asifiwe. Oh, kwanza ile namna yake tu ya kuingia, mnamfahamu John. John ndio huwa anatumika kama usher pale wakati mwingine. Alivyoingia tu kwanza kwa John, akamwambia nilishawahi kumteka Mwakasege. Hiyo ndio ilikuwa namna ya kuingia. With all the reason. With all the reason hivi kweli kabisa. Yaani juu ya mambo yote wewe unachoanza kusema ni kwamba nilishawahi kumteka Mwakasege. Na ni kweli alikuwa miongoni mwa hizo timu ambazo labda zinateka watumishi wa Mungu na mambo mengine kama hayo. Na ni mtu ambaye tu uko YouTube ana maeneo yake mengi mengi. Akaanza kutoa, akamwambia hivyo. John anasema niliogopa. Yaani nilitaka kukimbia. Nikamwambia mzee, you are a deacon. You are a deacon. Listen to me. Wewe ni shemasi. Sio tu mpaka watu wafike wawe ni mchungaji ndio hata kuwa na uoga. Nisikilize. Filipo alikuwa ni mtume au hakuwa mtume? Hai, my father, my God. Angalia watu ambao Anania alikuwa ni mtu wa kawaida tu alipokuwa yuko Damascus. Lakini wakati Paulo anafika kuleta namna, Mungu hakutuma preacher ambaye ni well known. Alimtuma mtoto wa Mungu ambaye anaweza kusimama. Kwa hiyo hata nyie mashemasi mnaposimama, watu wanapokuja na kuambia niliua Mwakasege, niliua sijui nani, usiogope, mwambie karibu hapa and you'll be a changed man kama hujabadilika. Hallelujah. Akaogopa sana. Sasa wakati unakaa pale na wife wake akaimba, anaimba vizuri, sauti nzuri sana. Lakini ndani yangu honestly nilikuwa nazuia hata nyimbo ya yule mke wake. Nilikuwa nazuia kwa sababu nilikuwa namwambia Mungu pamoja kwamba anaimba vizuri, isije ikawa tunaingizwa katika mtego ambao sio sawa. Unajua Paulo alipokuwa anaingia mahali fulani, kuna binti mmoja through divination alifika mahali akaanza kuzungumza mambo kana kwamba ni mambo sahihi, lakini roho iliyoko nyuma yake sio roho sahihi. Lakini mtu wa Mungu akaitazama akasema, hii roho inayozungumza nyuma, pamoja na kwamba inasema sisi ni watu wakuu, yes we know we are, but hatuhitaji kusikia kutoka kwako. Kwa nini unatumia roho ambaye sio sawa? Wakamkemea na roho yule akaondoka. Akawatia watu hofu pale, akasema mnajua mimi niko tu hapa kwa muda fulani, nimeitwa na mabishop na watu gani hapa around, kwa hiyo kama mtataka mnaweza mkaniandalia muda, mkaniandalia seminar. Nikasema God forbid, but we shall never do that. Akija kwenu mtu yoyote akawaletea habari nyingine zozote, akija kwenu, yes, tofauti na ambazo sisi tumewapatia, mtu huyo msimkaribishe kwenu. Namna watu ambavyo unakuta tunapotea mara nyingi, nilikwambia katika Timotheo kule, ni mtu kuja na mfano wa utaua, lakini ndani yake roho iliyoko sio roho iliyo sawa. It is our duty, ni kazi yetu, ni jukumu letu kama kanisa. Na ndio maana Bwana anasema ametuita ili kung'aa kwa jina la Yesu, ili tupande kile ambacho kinastahili kupandwa katika ufalme wa Mungu. Hatuko pale kwa ajili ya kuconfront. Wacha watu wafike mahali waseme wewe huna ushirikiano, lakini wewe unachotaka sio ushirikiano wa giza. Yes, tunataka ushirikiano na Mungu. Hicho ndicho ambacho tunakitafuta katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tukamweka pembeni. Neno la Mungu linatukumbusha hapa, tunahitaji kuwa useful again. Tunahitaji kuwa watu ambao tunafaa tena. Na wote ninyi ambao mmeoshwa kwa damu ya Yesu Kristo, mmekuwa ni watu ambao mnafaa tena. Sema amen. Mmekuwa ni watu ambao mnafaa tena. Katika kitabu cha Yohana 15:3 anasema ya kwamba ninyi mmekuwa safi kwa sababu ya lile neno ambalo nimewaambieni. Neno ambalo ametuambia limetufanya tukawa safi. Lakini kuna Wakristo leo hawataki kuishi kwa utakatifu tena. Hawataki. Na nataka nikwambie kitu kimoja. Paul alikuwa anaandika hii kwa makanisa. Barua zote, nyaraka zote ambazo Paul ameziandika, hakuwa anaziandika kwa wenye dhambi. Hakuwa anaziandika kwa watu ambao ni sinners completely. Alikuwa anaziandika kwa makanisa. Barua hizi anaziandika kwa makanisa. Anawaambia kanisa, anawakumbusha kanisa wajibu wao. Na ujumbe ambao ninao ni ujumbe kwa ajili yako. Ni ujumbe kwa ajili ya kanisa. Wenye dhambi sijadili nao. Ni ujumbe kwa ajili ya wenye wa kanisa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni muda wa kulisafisha kanisa. Na muda wa kulisafisha kanisa, lazima hukumu ianze katika nyumba ya Mungu. Lazima ianze ili ya kwamba ikiisha anza tukapate kuwa hiyo mito ambayo inaweza kufanya. Oh, ashukuriwe Mungu kwa sababu ameona mtu na mwanaume mwanamke ambaye anaweza kusema mimi hapa niko tayari, nimejitenga, nimekaa mbali na dhambi, nimeenda a little bit further, sijawa tu kama mtu ordinary. Kwa nini? Kwa sababu katika maisha yangu kuna kitu nataka kufanya. I want to make an impact. Nataka kufanya kitu. Sitaki nifike mahali niseme all wasted. Kitabu ambacho kinahuzunisha sana katika Biblia ni kitabu cha Mhubiri. Bwana Yesu asifiwe. Wakati anaongea, analia, anasema all those years, anakumbuka mambo ambayo mengine yalikuwa oh, ni terrible, hayana msingi. Unapoteza muda kwa sababu ya vitu vingine ambavyo mwisho wa siku vitakuja kukufanya uanze kulalamika. Bwana Yesu asifiwe. Separation. Tunahitaji kuseparate, tunahitaji kumove kutoka hapa, tunahitaji kutengwa, tunahitaji uamsho wa Roho Mtakatifu katika kanisa. Tunataka kanisa ile nguvu ambayo Mungu, kanisa la mwanzo wapendwa, oh my Lord my God, kanisa lile halikuanza kama mediocre church, halikuanza kama kanisa la kawaida, lilianza kama kanisa ambalo lilikuwa linafanya mambo na yanaonekana katika ulimwengu. Leo hii watu wamekuwa, dunia inaonekana ina utakatifu inakataka. Oh, ngoja nikwambie kitu. Kuna nyimbo ambayo wameimba Sauti Sol, Yesu nipende leo kuliko jana. Hiyo nyimbo si ni nzuri? Si ni nzuri? Lakini state kwa mfano ya wale jamaa, state yao ikoje? Unajua unaweza ukatamani kutafuta kitu cha kimungu. Kuna siku hata nilimsikia Nandy akiimba nikasema thank God kwa uzuri sana. Ni rahisi kinywa kujawa na lawama tele. Lakini ukiangalia baadhi ya vitu vingi hawavitaki. Hawataki kukaa moja kwa moja. Kwa hiyo dunia imekachukua ka utakatifu kiasi. Kanisa na leo limeingiza kaudunia kiasi. Kwa hiyo hakuna kautofauti hapa. Ni mchanganyo mchanganyo. Bwana Yesu amekataa. Haleluya! Haleluya! Lazima ifike mahali aseme kuna mtu mmoja ambaye mimi najitenga, ninasogea katika njia ambayo Mungu ameniita, ninaanza kufanya kile ambacho Bwana anataka. Kwa nini? Kwa sababu ni muda wa uamsho, sio muda wa kulala. Haleluya! Sanctify yourself. Jitakaseni, jisafisheni nyinyi. Asubuhi pastor wakati anahubiri alisema kitu kimoja kwa habari ya baridi ya Arusha, kwamba kwa sababu Arusha kuna baridi sana, lakini sidhani kama tumeifikia Njombe. Kwa sababu ya baridi sana, mtu anasema bana, kula lazima, lakini kuoga ni hiari. Lakini mimi nimekuja kujazia hapo, lazima uoge kabla ya kula. Haleluya! Lazima uoge kabla ya kula. Joshua anawaambia jitakaseni. Kwa nini? Hapo mbele kuna madambwi dambwi, hapo mbele kuna mavitu nitafanya. There is something I want to do. Nataka niwaingize katika nchi ya ahadi, lakini kama sitapata watu, sitapata channel ya kuchannel power zangu, sitaweza kuonekana. Tumekuwa, kuna wakati nilikuwa na discuss na pastor, namwambia we have become the limitation of the revival. Tumekuwa kikwazo cha uamsho. Kwa nini? Kwa sababu maisha tunayoishi hayataki kureflect revival ifanyike. Bwana Yesu asifiwe.
Hawataki kuonyesha revival inafanyika. Lazima usafishwe, lazima uwe sawa, lazima uwe na mahusiano na Mungu. Na hii sio ombi, ni lazima. Mwambie jirani yako ni lazima. Listen, nisikilize. Kuna kitu kimoja cha msingi sana hapa. Haupati huu utakaso kwa kuingia kanisani na kushika mkono wa mhubiri. Hauipati kwa kusema niko kwenye timu ya protocol kwa hiyo automatically nimesafishwa. Hauipati kwa kusema niko hapa kwa hiyo automatically kwa kuwa ninasimama hapa ninaimba na watu wanashuka wanabarikiwa, basi automatically nimeshaipata. Lazima ufike mahali useme ninayo. Heri, lazima ufike mahali useme ninayo hii. Nimepokea utakaso. Kwa hiyo ninaposimama, ninapozungumza, I am releasing life. Ninaachilia uzima. Kwa nini? The presence of God can never be faked. Hauwezi ukaufeki uwepo wa Mungu, lakini ukiwa umetakaswa utagundua tu kuna kitu hapa Mungu anakitumia kwa ajili ya huyu mtu. Bwana Yesu asifiwe. Ni muda kanisa likae sawa. Tunahitaji uamsho wa Roho Mtakatifu. Katika kitabu cha Isaya sura ya 6. Katika kitabu cha Isaya sura ya 6 inasema kwamba mfalme Uzia alipokuwa amekufa, mfalme Uzia alipokuwa amekufa, nilimuona Bwana. Huyu ni Isaya, ni nabii wa Mungu ambaye anazungumza. Thank you Jesus. Ni nabii wa Mungu ambaye anazungumza. Anasema ole wangu alipokuwa amefunuliwa ufunuo wa kumjua Yesu Kristo na kumuona katika kiti chake, alisema ole wangu kwa sababu macho yangu yamemuona Bwana. Ole wangu kwa sababu vinywa vyangu ni vya uongo na ninakaa katikati ya waongo. Kuna mahali fulani mtu alikuwa anasema nionyeshe marafiki zako nitakuambia wewe ni nani. It's very true. Ni kweli. Isaya anasema ninakaa katikati ya waongo, kwa hiyo automatically na mimi nimekuwa muongo. Nimechukua tabia zao, nimechukua njia zao. Huyu ni nabii wa Mungu ambaye analia, anasema ole wangu kwa sababu ya haya mambo ambayo yamenikuta, nimemuona Bwana. Alipouona utukufu wa Mungu alikuwa ni kama mtu ambaye anataka kufa. Akasema nifanyaje hapa? Akataka kuanza kulia, na ndipo Mungu akamchukua serafi mmoja kwa maana ya malaika ambao walikuwa mbele za Mungu. Alipokuwa amemchukua, akachukua kaa la moto, akaja akaweka katika kinywa chake. Baba atatusaidia baadaye, lakini this was literal. Hallelujah. Hii ilikuwa ni kweli, alichukuliwa kaa likaja likawekwa. Kwa nini? Atakaswe afanye kuwa mtu ambaye ni safi, akaishi maisha yote hayo. Na ni huyu huyu nabii wa Mungu ambaye baadaye alifika mahali akasema, akasikia sauti. Baada ya kutakaswa akajikuta amesogea karibu sana na Mungu, na ndipo akasikia sauti ya Mungu ikisema tumpeleke nani, tumtume nani? Akasema niko hapa, nipeleke mimi Bwana. Haleluya. Haikuja niko hapa nipeleke mimi Bwana kabla ya kutakaswa. Utakaso kwanza, na utakaso ukufanye uwe ni mtu ambaye una mahusiano ya karibu na Baba. Uwe ni mtu ambaye uko karibu na Mungu, ili Mungu atakapozungumza uwe wa kwanza kusikia, umwambie niko hapa, nitume mimi. Sikiliza, huyu hakuwa ni mtu tu ordinary wa kawaida. Huyu alikuwa ni nabii wa Mungu anayezungumza hii. Mimi binafsi nahitaji kutakaswa maishani mwangu. Nahitaji huu utakaso, nahitaji kuwekwa kando, nahitaji kutumika na Mungu. Kwa nini? Kwa sababu inawezekana kuna njia ambayo inakosa kukaa sawa ndani yangu. Na ndio maana Daudi alifika mahali akasema, Bwana unichunguze katika moyo wangu, kama ukiona kuna njia ambayo inanipeleka katika upotevu, ninaomba unisamehe. Mungu anazungumza na watu, na huyu alikuwa ni nabii hapa, ni mtu ambaye tayari amekuwa katika namna ya kumtafuta Mungu. Kwa hiyo Mungu analiambia kanisa, ni lazima tukubali ya kwamba tukishatakaswa tusogee katika mahusiano na tumuone Bwana akifanya kazi ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Joshua 3:5, jitakaseni kwa sababu kesho Mungu atatenda mambo ya ajabu katikati yenu. Ninyi mnataka mambo ya ajabu leo? No, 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 no. Mambo ya ajabu yanakuja kesho. Haleluya. Leo tunataka kutakaswa kwanza. Haleluya. Leo tunataka kuwa safi kwanza. Haleluya. Ili tuanze kuona miujiza ambayo Mungu anataka iachilie katika maisha yetu. Amen. Hichi ndicho ambacho Mungu anafanya katika kitabu cha Waefeso. Kwenye kitabu cha Waefeso kuna kitu cha kipekee sana pale. Waefeso sura ya 5. Paulo anasema msilewe kwa mvinyo ambamo kuna ufisadi, bali mjazwe na Roho Mtakatifu. Hakuwa anataka kuhalalisha maswala ya pombe ama vitu vingine. No. Alichokuwa anataka kukifanya hapa, alikuwa anataka hawa watu watambue ya kwamba ukisha kuwa umejazwa na Roho Mtakatifu, utakuwa ni mtu ambaye unalewa na huyu Roho ambaye atakusaidia kufanya vitu ambavyo hapo mwanzo ulikuwa huwezi kuvifanya.
Bwana Yesu asifiwe. Ni muda wa kanisa kurudi katika nafasi ambayo Mungu alikuwa amekusudia kanisa liwepo. Ni muda wa kanisa kuanza kuisikia sauti ya Mungu tena. Ni muda wa kanisa kusogea karibu sana zaidi na Mungu. Ni muda wa kanisa kuanza kusema, Bwana, mimi niko hapa, nataka unitumie. Ni muda ambao kanisa likishafanya mambo haya litajikuta linatembea katika utukufu ambao Mungu alikuwa ameahidi utukufu huo tuwe nao. Haleluya. Yes. Yes. Unafika mahali pastor alikuwa anazungumza asubuhi. Kwa nini why? Kwa nini tunashindwa kucommand mazingira yetu? Kwa nini tunashindwa kuyaamuru, kuyaamrisha mazingira yetu? Ni kwa sababu wakati mwingine hatujakaa katika utakatifu wa Mungu ambao anataka tuwe. Yeye anasema iweni watakatifu kwa kuwa mimi Mungu wenu ni mtakatifu. Haleluya. Kwa hiyo kwa kuwa baba yetu tunayemtafuta ni mtakatifu, anataka watoto wake wakae katika njia hiyo. Tunaishi katika nyakati nzuri sana. Inawezekana wengine mnasikiliza labda kwenye redio au ninyi mlioko hapa. Nataka mfahamu kitu kimoja. Nyakati ambazo tunaishi ni nyakati za uamsho. Nyakati ambazo tunaishi ni nyakati ambazo Bwana anataka kuinua kile ambacho kimekufa kirudi tena kuwa hai. Na Mungu atafanya kwa sababu watoto wake wako tayari. Yuko wapi mwanamke mmoja na mwanamke mmoja ambaye anasema niko hapa, nitume Bwana? Haleluya. Haleluya. Lazima tukisha kuwa tayari tutaanza kuona nguvu za Mungu zikifanya kazi. My desire, na hii imekuwa ndani ya moyo wangu kwa miaka mingi, kwa miaka mingi, ya kwamba kanisa la Bwana litakuwa ni kanisa lenye watu ambao ni viwete. Zila la babasi kata pale Tengeru. I am telling you this now. Lakini pale Tengeru tuna watu ambao tuna shule maalum. Tuna shule maalum za watu ambao hawasikii, wengine hawaoni. Kuna siku nilifika pale nikasema, Mungu, nakutafuta kwa sababu ya utukufu wa jina lako. Kuna siku nitawafukuzisha kazi wote wanaofanya kazi kwenye hizi shule. Unajua how do you do that? Wanaombewa na wote wanapokea uponyaji. Sasa una kazi gani? Unataka kuwafundisha watu kwa kutumia nanili wakati tayari wanaona? Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku mke wangu alikuwa anapita maeneo ya Grand Melia pale, akakuta kina mama wengi sana wana watoto. Akakuta wengi sana wamebeba watoto. Mbunge wa Arusha Mrisho Gambo alikuwa anatoa zawadi za baskeli za kutembelea, zile za kubeba hawa wheelchairs. Sio baskeli nzuri, sio watu wazuri wazima hawa, ni watu ambao wana matatizo. Aliwaona umati mkubwa, moyo wake ukainama, akaja akanishirikisha, nikamwambia we are on the same page, wote tunainama hivyo hivyo. Akashangaa. Na bahati mbaya zile baskeli za wheelchair hazikuwa nyingi kiasi inachotakiwa. Kwa hiyo kuna kina mama wengine walikuja na watoto wao, wanaondoka nao, they are crippled, wanatembea nao, wameweka kwenye magari. Ni wengi hawajapata hizo baskeli. Kuna siku nilimtania Shedrack, tulikuwa tunamtania Shedrack. Tunajua Shedrack anazitengeneza kwa ajili ya kuwasaidia watu. It's not a bad thing. Lakini kuna siku tulimwambia kuna siku utakosa kazi, unajua Shedrack. Hallelujah. Alafu tukamwambia how do you, wewe binafsi unajisikiaje ukiwa katika ufalme wa Mungu na unafanya hizi kazi? Sometimes sio changamoto kwako. Hallelujah. Kwa nini? Kwa sababu mzigo ambao upo ni kwamba hawa watu, unajua kila nikisoma Biblia yangu inaniambia kila ambapo Yesu alikuwa anapita alikuwa anatenda mema. Kila ambapo alikuwa anaingia kuna kitu alikuwa anafanya. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa sababu hata leo hii tunapokuwa tuna kemea mapepo inabidi tumtoe mtu ili asituvurugie utaratibu. Lakini what used to happen wakati wa Yesu ni kwamba alikuwa akisimama mtu wa mapepo anaruhusiwa kubaki kanisani, pepo linaondoka, sio mtu anatolewa. Haleluya. Lakini shauku yangu ambayo ninayo katika moyo wangu na shauku ambayo nataka ninyi mnayo, nisikilize, neno la Mungu linasema ishara hizi zitafuatana na kila mmoja, hazitakuwa ishara za madhabahuni tu. Na ndio maana baba yetu alitufundisha kitu akasema kuna kitu hapa, uamsho unaokuja huu ni kwa ajili ya wanafunzi. Kwa hiyo yoyote ambaye ni mwanafunzi anaweza kukomanda, anaweza kuziamrisha hizi ishara zikaanza kuonekana, zikatembea, zikafanya kazi. Why not? Kwa nini? Kwa nini isionekane ikifanyika? Kwa hiyo nikimuona mtu, kuna mtu yote ambaye amekuja hapa akiwa anachechemea kwenye mguu wake, amebeba ana kokonko, magongo ama wheelchair. When I see them Baba, nikiwaona huwa anasema Mungu, anza kujidhihirisha kuanzia saa hii. Sitaki hao waondoke kama walivyokuja. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ambaye anaonekana mahali amefika, imani yake imeshuka. Namwambia Mungu, na nimekuwa nikiishi kwa imani sana. Naomba niwaambie hivyo, nimekuwa nikiishi kwa imani sana. Wakati tunajiandaa na harusi yetu, ndio wakati Mzigo, ni mzigo wa kanisa. Kwa hiyo mzigo ni kitu kirahisi sana, sio kirahisi. Ni mzigo. Lakini tunaufurahia, haleluya. Mzigo huu ndio ulikuwa umekuja wakati huo. Kuna fedha tukatumia, tulitumia enough. Tulitumia fedha nyingi
Kuanzisha kanisa.
Kuanzisha kanisa, kulisaidia. Of course, kwa support kubwa kutoka kanisa hapa, lakini tukafanya pia kwa sehemu kubwa sana. Imefika Jumamosi ndio harusi. Jumamosi ndio harusi. Hatuna hata shilingi. Sijui kama mnanielewa.
Kabisa.
Hatuna hela.
Na harusi inatakiwa ifanyike.
Na ngoja nikwambie kitu, mke wangu ni mtu wa imani, lakini imani yake ilipungua. Sorry baby. Imani yake ilipungua. Unajua kwa sababu gani? It is not possible. Watu tushanunua shela, tushajiandaa katika kukaa mkao, vitu vimemalizika. I tell you, tulipata breakthrough usiku na tulipata upenyo siku ya Ijumaa. Akajitokeza tu mtu ambaye ni miongoni mwa ndugu ambaye tunamjua, na hatukuwa tumemwambia, tulikuwa tunasema liwalo na liwe. Ni hivi ndugu zangu, mimi kuna andiko ambalo huwa nalishika hivi. Hilo andiko linasema, Daudi alizungumza akasema, sijawahi kumuona mwenye haki ameachwa. Sijawahi kumuona hajila baba. Hey, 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 hey. Ukiwa ni mtu ambaye unashika neno la Mungu, ni lazima urudi na ushuhuda. Ni lazima urudi. That's what, hiyo ndio imani ambayo ninayo. Na hakuna mtu aliyewahi kunipindua na hata kaa atokee. Kwa nini? Kwa sababu najua ushindi wangu uko hapo. Nikamwambia Mungu, kama unatuaibisha tuaibishe. Kama, lakini najua wewe hutatuaibisha, lakini if you want to do it. Let me tell you, tulipata breakthrough, tulipata upenyo Ijumaa usiku. Nilienda mimi asubuhi nakimbizana na nyama na gari lile. In fact kuna nyama niliziacha kule zilikuwa zinanuka vibaya sana. Nilikuwa nimejisahau, mambo ni mengi. Sikumbuki, kulikuwa kuna nyama ya kutoa nyumbani kupeleka huku. Sikumbuki ilikuwa, nikaiacha kwenye gari. Nashangaa baadaye, mbona kuna harufu huku? Nini imetokea? Nikasema nani ameweka hizi nyama? Labda ni watu nilikuwa ni baba ameweka. Baba akaniambia, no, hizo nyama si ulizichukua kwa ajili ya kupeleka kanisani. Nikasema Mungu wangu, nishajisahau. Asubuhi nimeamka nakimbizana, cha msingi tu, mtu wa nguvu sana, my wife alikuwa ameshaandaa nguo zangu ziko wapi. Kwa hiyo nilikuwa najua tu nikinyanyua ile begi sitakosa kitu, tai kitakuwepo, kila kitu kitakuwepo. Hiyo ndo nilikuwa najua. Lakini asubuhi tumekimbizana, akafika mahali akaniambia, Foka, I don't want to hear anything tena. Sitaki kusikia tena kitu chochote, lakini najua tu Mungu atafanya kitu. Na ndivyo tulivyomwamini Mungu. Akatufungulia mlango, kila kitu kikalipwa siku ile. Kila kitu kakifanya siku ile. Tukaingia kwenye harusi ambayo ilikuwa na utukufu sana. Tumetoka sasa, okay, tumesaidiwa kwenye harusi, nyumbani pakoje? Nyumbani pakoje? Hakuna sehemu, hakuna, ni pako tu kawaida, hakuna tulichokiweka. Believe me, wakati ule ule wa harusi Mungu akawa amefungua namna moja ya kazi ambayo ninajua nisingeipata kama nisingekuwa nimefanya kwa ajili ya Mungu. Alifungua kazi ya karibia milioni 30. Hallelujah. Sio kama milioni 30 yote ni ya kwangu jamani, hiyo ni ya kazi. Sasa mtu anasema wow. Hiyo ni ya kazi. Hallelujah. Tukakwenda, tulipofanya ile kazi tukapata faida ya milioni 10. Tukajaza nyumba yetu na vitu vizuri vya kutamaniwa. Utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake yote, na hayo mengine yote mtazidishiwa. Unakimbizana na vitu. Nampenda sana baba yetu, nampenda. Kwa sababu kuna siku namsikia anasema, okay, unataka kununua kiwanja, kiwanja chako utaweka mshahara wako mpaka muda gani? Na mimi nimekuwa nikikimbia nayo hiyo. Na pale kanisani nawaambia, okay, unataka kujenga kiwanja, kiwanja chako utaweka mshahara wa muda gani ndio ukipate? Bwana Yesu asifiwe. Tukasema tunaweka pembeni. Kuna siku moja baba alituagiza, kulikuwa kuna kiwanja kwa ajili ya kanisa. Akasema nendeni mkakiangalie. Nikaenda na mke wangu pale, tukakiangalia. Nilivyokiangalia, unajua Brother Deojin, ukikaa hapa ukaambiwa ndio kiwanja cha kanisa, ukaangalia ukaona mwisho wako ni pale, achana hicho kiwanja. Hallelujah. Reinhard Bonnke alipokuwa ameanza huduma yake, alisema ngoja ninunue tent, ngoja ninunue hema la watu kadhaa. Akawa amenunua hema kule South Africa la kama watu 100,000 hivi. Lilipigwa na upepo kabla ya siku, katika namna ambayo hakutegemea. Akasema, Mungu sasa umeniita kwa sababu ya kitu gani? Tumepigwa hapa. Lakini kwa sababu walikuwa wameshatangaza, akasema mkutano utaendelea. Watu waliokuja pale, lile hema lisingewatosha. Mungu alikuwa anamwambia kwamba huwezi ukanilimit kwenye maeneo, huwezi ukanilimit kwenye vitu. Haleluya! Na hicho ndicho alichokizungumza.
Kwa baba alipotupeleka tukapaangalia pale, nikampatia baba ripoti ya ushindi. Nikamwambia baba, katika ripoti hii ya ushindi kile kiwanja hakifai. Kile kiwanja hakifai. Kwa nini? Maono ambayo wewe unayo tunataka kutembea nayo, na hatutatembea na kiwanja ambacho hakina hata eka moja kwa ajili ya nyumba ya ufalme wa Mungu. Mungu atakapo, unajua siku ile wakati Pastor T alipokuwa hapa akasema, I want to see an overflow all the way mpaka kule. Nikasema yes Lord, hichi ndicho ambacho tunakubaliana nacho. Kwa nini? Kwa sababu ni saa ambayo unataka uwainue watu. Listen, nilimekuambia hivi, watu wana matatizo, watu wana shida, wanamhitaji Kristo Yesu awasaidie na kuwaondoa katika shida zao. Kuna wengine wanaficha watoto nyumbani kwao, ni viwete, hawajajua kwamba kanisani kunalo suluhisho. Oh, waambie wawatoe hao watoto, waambie wawalete hao watoto, wawapeleke pale Fountain Radio, wakutana na mtu mmoja ambaye amekaa katika saa yake, ambaye anasema kwa jina la Yesu Kristo, sina fedha, sina chochote cha kununulia wheelchair, lakini nakupa kitu cha maana, nyanyuka utembee. Haleluya! Hichi ndicho ambacho tunamwamini Mungu nacho. Hii ndio saa ambayo Mungu atakapofanya vitu vitaanza kutendeka. Ni wakati ule Petro na Yohana wanatembea kwenda hekaluni kusali. Wakati wanatembea kwenda kusali, hichi ndicho walichokuwa nacho, ya kwamba we don't have silver, we don't have gold, lakini kuna kitu ambacho tunacho, tunaweza tukakupatia. Haleluya! Sikiliza, pastor alichokuwa anakizungumza asubuhi kwa habari ya yule mtu ambaye alikuja kanisani kuomba msaada. Alikuja pia akanikuta. Sasa mimi ni mtu ambaye kidogo nina huwa namhurumia mtu. Kwa hiyo namsaidia, afu namuombea. So anapita na karatasi yake, anasema imebakia shilingi 45,000 tu ya kwenda kufanyiwa hiyo tatizo. Ni shida alikuwa nayo. Alinionyesha. Ni kweli unaiona kabisa hivi physically. Akaniambia unajua mimi ni Muislamu, lakini nimeona nitapata msaada kanisani. Wangapi mnatazamia siku za namna hiyo kwamba anakuja anasema mimi bwana niko hivi, lakini najua kufuta nimeona hapa, nataka kuona uponyaji katika maisha yangu. Wangapi mnatazamia siku kama hizo? Yes. Akanionyesha tatizo alilokuwa nalo. Siku hiyo nikamwombea. Nilivyomwombea nikampa na hela kidogo, nikamwambia Mungu akubariki, najua itasaidia, itaongeza kitu mahali fulani. Kwa hiyo aliporudi siku nyingine hakunikuta mimi, akamkuta sasa mke wangu. The same problem. Karatasi ile ile, tatizo lile lile, karatasi ile ile, anamwambia imebakia shilingi 45,000 tu. Nikumbuka mimi nilimpa 10, unajua, nilimpa 10,000, unajua. Ingetakiwa ipungue pale iwe 35, au sio? Anakuja na karatasi iko vile vile 45,000. Ndio pastor akakasirika kwa Roho Mtakatifu. Akamwambia sikiliza, unamtaka Yesu Kristo, unataka pesa. Akamwambia nataka pesa. Akamwambia okay fine, pesa sina za kukupa. Kama unamtaka Yesu nitakuombea, kama hutaki Yesu nenda. Akachapa. Akaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Akaondoka. Huyu mtu hakuwa anataka kitu. Na nisikizeni vizuri, kuna watu wengine they are actually demonic, ni wametengeneza mapepo ili kupata fedha. Yaani wametengeneza magonjwa ambayo yanawaingizia fedha, faida ambayo hawajaifanyia kazi. Akwambie, oh angalia, kuna siku nimefika stand pale, nakuja mwana mmoja anasema, I say natumia mrija, I say. Ushali mrija hapa ameweka mkojo, nikasema huyu akinimwagia huyu itakuwaje huyu? Bwana Yesu asifiwe. Ameuweka pale na ni kweli ukiangalia, nikasema ndugu huyu, ngoja nifunge hichi kioo. Kwa nini? Kwa sababu ni wajanja janja. Tunachokitaka, tunataka genuine power. Tunataka tufike mahali tuseme kama kuna watu ambao kwenye dialysis. Oh my goodness, listen, listen. Tunapomalizia na Dr. Esther yuko hapa. Amen. Yes. Dr. Esther yuko na pastor yuko. Listen, kuna mwanafunzi mmoja ambaye pale shuleni ofisini tunapofanya kazi alipata tatizo la kansa. Alipata tatizo la kansa, akawa mpelekwa KCMC. Tukawa tumekuwa rallied kila siku kuenda kutoa damu. Kwa hiyo unakuta timu ya watu inachukua costa kama watu 20 wanaenda kaangalieni damu zenu bana. Unafika unashangaa kuna watu wengine damu zao hazitoshi. This is the problem. Hii ndio tatizo la kutegemea wanadamu. Anakuja anategemea atakuwa na damu inayofaa, na anaambia daktari, damu yako haitoshi. Umekosa watu wa kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Tukaenda. Siku hiyo nilivyokuwa naenda nikasema, ngoja nimpigie pastor. Wakati ni mchumba wangu tu anaishi hapa. Tumetoka pale nikamwambia tumeshatoka. Tuko na wafanyakazi kadhaa. Hebu naomba tuje tuchangie damu. Nilichomwambia hicho. Tulipofika pale naye akaja, akaacha kazi akaja pale. Lakini kwa nini? Nilikuwa nataka tuone kuna kitu fulani ambacho kinaweza kikatokea. Sababu kitu ambacho ninakijua katika kanisa la Arusha, tunabebwa sana na nguvu ya maombi na uwezo wa kuona ambao pastor anao. Haleluya.
Mara nyingi sana huwa akiniambia niongoze maombi kwa mfano ya ufunguzi, namwambia unanionea, naomba uongoze. Sio kwamba siwezi kuongoza, lakini kuna namna akiongoza tu mbingu zinafunguka immediately. Ana neema ambayo anayo ya kipekee sana. Kwa hiyo nimeshamtambua. Kwa hiyo mimi nampelekaga mbele, alafu baadaye mimi nakuja nasalimia watu, nawaambia karibu kanisani, ingia kwenye uwepo. Karibu kanisani, ingia kwenye uwepo. Haleluya. Hey! Na siku zote ukija kututembelea, Kitinya alikuwa juzi pale, Kitinya sijui kwamba, lakini walikuwa pale. You will see me, niko kwenye mlango pale, maombi yanaendelea, shanda rapasa. Niko nyuma huku, lakini najua pale mbele kuna kitu kimewekwa. Kuna siku alisimamisha mtu aombe, nikamwambia kuanzia leo usimweke mtu aombe. Kwa sababu there is nothing I felt. Hakuna uwepo wa Mungu ulishuka hapa. Maombi ya ufunguzi wa maombi yanasema nafungua ardhi, nangoa ardhi, nangoa. Unawezaje kungoa ardhi wewe unaichimba? Haungoi. Haleluya. Sijasema ni tatizo tunapofanya hivyo, lakini kuna muda wake. Tuna maombi ya Ijumaa ambayo hayo tunakuwa ni mtambuka, au sio? Lakini ikifika wakati wa kumwambia Bwana tunataka tumuone, kwanza watu wasogezwe mbele ya kiti cha rehema cha Mungu. Watu wamshukuru Mungu kwa sababu ya wema, alafu tualike uwepo, tuone Mungu anachokifanya katikati yetu. Kwa kila wakati akipanda naona kabisa hiyo inafanyika. Nikamwambia usiweke tena watu wengine. So nakaa pale nakaribisha watu. Kwa neema hiyo ninaijua ambayo iko ndani yake, ambayo Mungu amempatia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika kukaa katika hayo maombi unashangaa kuna vitu vinavyoanza kufunguka vya namna ambayo ni ya kipekee sana. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa niko wapi? Naweza kuongea mbali sana. Nilikuwa KCMC. Turudi KCMC. Asante pastor. See, I told you. Anaona. Sasa tumeenda pale naye akaja akatoa ile damu. Wakati anatoa ile damu na yeye akaambiwa damu yake imeshuka. Tulipatikana tu vijana wawili, mimi damu yangu ilikuwa inatosha. Kwa hiyo niliweza kuchangia damu. Na kuna kaka mwingine damu yake ikatosha akachangia damu. Lakini wakati tunatoka, pastor aliuliza swali dogo. Akasema sasa kwa hiyo ni mpaka lini huyu mtu atachangiwa damu? Kuna mfanyakazi pale akamwambia itakuwa ni maisha yake yote. Maisha yake yote atakuwa anawekewa damu. Zile platelets zilikuwa zinaenda zikipungua, so I don't know, whatever. Wanakuwa wanawekewa from time to time. Muda hadi muda wanakuwa wanawekewa. Akapata uchungu wa Roho Mtakatifu ndani. Akaniambia naomba nikamuone Petro. Nikamwambia fair enough, lakini yule mtoto sasa, Petro huyo mtoto ambaye ni wa darasa la 5 ambaye ana hiyo hali. Alipokuwa amesema hivyo, bahati mbaya kuna mwanafunzi, kuna mfanyakazi akawa tayari ameshaenda kule ndani. Ni very sensitive room, hauruhusiwi kwenda zaidi ya mtu mmoja. Kwa hiyo akaenda yule mmoja, lakini akasema no, I'm going to pray about this. Nitakwenda kuomba kwa ajili ya huyu mtoto. Akaingia kwenye maombi, akaanza kulia kwa kuugua sana. Akaingia hospitali KCMC bila kuingia kwenye room. Unajua tuna affect ulimwengu. Hata wakati mwingine unaweza ukakaa hapa afu ukasema ninaingia katika roundabout ya mahali hapa, ninaingia na ninavuruga kila ambacho kimewekwa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Akafanya hivyo, akaomba. Alivyoomba akasikia amani kabisa imekuwa. Na mimi alivyosema imekuwa, mimi ikawa nimpeleka taarifa tu. Nikaingia ofisini, nikaandika email kwa founder. Nikamwambia mke wangu amemwombea Petro na Petro amepona. Wakati bado yuko hospitali. Akasema oh, God bless, ni Katoliki. Kwa hiyo sio kwamba anaamini sana kwamba ni nini mmekifanya. Lakini baada ya kusema vile, mtoto akaanza kurecover. Wakati amerecover, daktari akampigia Esther, Dr. Esther akampigia Esther akamwambia, hebu tuendeleeni kuomba kwa sababu hali ya mtoto imebadilika tena ghafla. Pastor akamwambia the devil is a liar. Shetani ni muongo. Hii kazi ilishamalizwa. Unajua Mungu akishaandika, unajua ngoja nikwambie kitu. Wewe wakati Yesu Kristo alipokuwa anaelekea katika mji fulani, alipouona mti, alipotaka matunda katika ule mti, alipouona hauna matunda, aliukemea, si ndio? Alipoukemea wanafunzi wake hawakufanya hivyo. Kwa nini? Hawakuona matokeo ya hapo kwa hapo. Alipokuwa anarudi, Petro akapata ile Holy Ghost Pentecostal. Bwana, hii ule mti, haya ya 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 umekauka. Akamwambia what are you talking about? Ulishaishatokea jana. Ulishaishatokea jana. What is your problem? Tatizo lako ni nini? Hamna imani. Akaanza sasa kuwafundisha, akamwambia sikilizeni, yoyote atakayeuambia mlima huu ng'oka ukatupwe, tayari aamini bila kuwa na mashaka, umeshatokea. Hallelujah. So Alimwambia hivyo, akamwambia ilishamalizika, I know imeisha. Na kweli, I'm telling you, tumekaa hatujamaliza wiki. Tayari ni shahidi. Hatujamaliza wiki. Ikatumwa email kutoka kwa founder, staff, wafanyakazi, asanteni sana kwa wale ambao mmechangia damu. Hali ya Petro imeimarika kabisa sasa na ameondolewa hospitali. Hana tena kansa, hana tena viashiria vya kansa. Hallelujah! Hey, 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 hey. Magonjwa mabaya, magonjwa makubwa yameondoka. Tukamuuliza daktari, akasema actually ile ilikuwa ni special case kwa KCMC. Hata maeneo mengine hospitali kama Muhimbili hawawezi kufanya kile kitu, huwa wanarifaa wagonjwa wao KCMC. Kwa hiyo KCMC kwa sababu wamefanikiwa pale, imekuwa kama ni area of study, imekuwa kama ni eneo la kujaribu kuangalia wamefanyaje. Lakini daktari watakuja wajaribu kujifunza pale, hawatapata trace ya nini kimefanyika unless wataamua kuingia katika njia ya kumjua ni Mungu anayeponya hawa watu. Haleluya. Hichi ndicho ambacho Mungu anataka afanye katika kizazi chetu. Magonjwa ambayo ni magumu, magonjwa ambayo yameshindikana, yeye anaweza kuyapatia suluhisho. Wakati watu watakaposema niko hapa Bwana, mtu atakapokuwa amekaa anainuka kati. Unajua, ngoja nikwambie kitu. Kuna siku nilikuwa nawaambia watu, angalieni, ninyi mnaweza mkawa mnatafuta muda wa kufanya vitu vingi, lakini sikilizeni, unaweza ukaamua kumwambia Bwana, nataka kujicommit kwenye mambo mawili. La kwanza, nataka nijikomiti katika maombi. La pili, nataka nijikomiti katika kusoma neno lako. Ukaenda ukajichimbia kwa muda kiasi, siku utakayokuwa umetokea tena ukiwa moyo ambao ni sahihi mbele za Mungu, kuna vitu vinaweza vikawa vinaanza kutokea to the extent unashangaa vinatokeaje. Ni kwa sababu umeanza kutafuta uso wa Mungu. Mungu anamtafuta mtu kama Samueli. Mungu alimchukua Joshua kwa ajili ya kizazi chake, na Mungu anamtafuta Joshua hapa kwa ajili ya kizazi chake. Naomba tumalize kwa sababu muda nao umekwisha. Haleluya. Hebu tuangalie katika Wathesalonike wa kwanza 5:23. Uone jinsi gani Mungu anavyotutaka tukae katika utakatifu. Wathesalonike wa kwanza 5:23. Hebu fungua pale tafadhali, alafu nitasoma. Haleluya. Na Mungu wetu ni mwaminifu. Anasema Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa, nanyi nafsi zenu na roho zenu na miili yenu muhifadhiwe muwe kamili bila lawama wakati wa kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo unaona haya ni mapenzi na makusudi ya Mungu, ya kwamba tutakaswe, ya kwamba tuwe ni watu ambao tuko in perfect health, tuwe ni watu ambao tuna uponyaji ambao ni mkamilifu katika maisha yetu, sio watu ambao tunaonekana kama vile tuko sawa na wala hatuko sawa, kwa sababu ni mapenzi ya Mungu anataka kufanyika. Nataka niwaambie kitu kimoja hichi. Mungu ametuchagua. Mungu anasema sio ninyi ambao mmenichagua mimi, lakini mimi Mungu ndio niliochagua ninyi, nikawaweka mwende mkazae matunda na matunda yenu yakapate kubakia. Kwa hiyo Mungu ametuita ili tukapate kuzaa matunda. Ni saa ya kuanza kuamka na kuanza kuzaa matunda. Wewe ni utawala ambao umechaguliwa, wewe ni mtu ambaye umechaguliwa, na kama utapatikana kwa ajili ya Mungu, utaona Mungu akianza kufanya kitu katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine moja kabisa, naomba niwape mfano mmoja wa mwisho ninapomalizia. Unapokuwa unaingia kitandani, Zablon, ukiwa unaingia kitandani kulala wakati wa usiku, huwa unaingia tu alafu unalala kwenye ile kona pale. Yaani unalala kwenye ile kona ya kitanda. Unachokifanya unajaribu ujisogeze kidogo angalau katikati ili usije ukaanguka. Bwana Yesu asifiwe. Tusikubali kuwa watu ambao tumeingia kwa Yesu tu lakini kama vile tuko kwenye ncha. Kwenye kona. Kwenye kona. Nimesema ncha. Ncha haifai. Kona. Kwenye kona. Haleluya. Kwenye kona. Unakaa kwenye kona pale. Manake ni kwamba kuna kitu bado vinaelezea. Yaani hujaweza kuwa identified vizuri. Ifike mahali mtu aweze kukuidentify vizuri. Aweze kukutambua vizuri. Yaani hana mashaka na wewe, hana mashaka na wokovu wako. Na Biblia kuna responsibility moja imeweka katika maisha yetu. Uchocheni, fanyieni kazi ule wokovu wenu kwa kutetemeka. Tunatakiwa tuufanyie kazi. Kwa nini? Kwa sababu kesho Mungu anafanya miujiza katikati yetu. Mungu awabariki sana. Baba, asante sana. Haleluya. Na muinuliwe sana kwa sababu ya saa hii. Atukuzwe Mungu. Shukuru Bwana wakati tunapomkaribisha Baba ili aweze kuwind up katika eneo hili.
Amen.
Mungu awabariki sana.
Amen, amen. Asante sana Pastor, Mungu akubariki sana. Wangapi unasikia kuinuliwa tena? Wangapi uko tayari kuuchochea wokovu wako? Bwana Yesu asifiwe sana. Najua kuna wakati huwa tunajisahau. Nimependa sana hili alilomalizia. Tumekaa kwenye Usikae kwenye kona. Usikae pale pembezoni mwa kitanda chako. Hebu mwambie jirani yako, toka pembezoni mwa kitanda. Maana ukikaa pembezoni mwa kitanda una harufu harufu ya kidunia na una harufu harufu ya kanisani. Mshike tena jirani yako, mtikise, mwambie wewe vipi? Una harufu harufu ya kidunia na una harufu harufu ya kanisani. Jumapili umeokoka kweli kweli, Jumatatu shetani mkubwa wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie jirani yako jitakase. Mwambie tena jitakase. Sijui kwa nini Mungu tangu last week anaturudisha mahali pa kujitafakari. Hiki ni kitu ambacho Mungu anakitafuta sana kwetu. Lakini naendelea kupata uthibitisho wa kile Mungu alituambia kwenye mkutano mkuu wakati wa ile semina ya kwetu ya mkutano mkuu, ya kwamba Mungu anataka kuachilia uamsho, na Mungu hawezi akaachilia uamsho katika ulimwengu kabla hajashughulika na sisi. Kwa hiyo Mungu anataka ashughulike na wewe. Bwana asifiwe sana. Ni kwamba tu haitokei kwa sababu bado unajidharau. Ni kwamba tu Mungu hakutumii kwa sababu tu bado unajidharau. Ni kwa sababu tu umeamua kuanza kuendelea kucompromise, kukaa na kushusha kiwango. Nimewaambia watu mpaka lini? Mpaka lini utakuwa ni mtu ambaye unatubu tu? Yaani wewe kija ibadani, unachoanza ni kutubu tu. Unachowaza cha kwanza ni kutengeneza tu. Mpaka lini? Mpaka lini utakuwa mtu wa jinsia? Kwa nini usiwe mfike mahali ukawa ni mtu ambaye unajua hata nikiingia mbele za Bwana sianzi kujiuliza habari za kutengeneza, kwa sababu kila wakati nimetengeneza. Maombi yako makubwa kila ukitaka kulala unamwambia tu Baba Mungu nitakase ili hata nikifa usiku wa leo niende mbinguni. Ndio amekuwa maombi yako. How long will you continue with such prayer? Utadumu katika sala ya namna hiyo hata lini? Hata lini? Hata lini utakuwa binti mwenye kuasi, e Israel? Hata lini? Joshua anasema Mungu anataka kufanya mambo makuu, lakini kumbe kinachotuzuia ni wewe. Kinachokuzuia ni wewe. Kinachozuia ni yale kushindwa kulipokea neno hili la kimungu. Mungu anatenda. Maneno ambayo Mungu anayatoa katika madhabahu hai ni uhai, ni uzima. Mungu huwa hatudanganyi. Kila akisema ni kwa sababu amemaanisha kutenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo asubuhi nilikuwa napokea shuhuda kubwa sana za watu ambao Mungu amekuwa akiwafanyia mambo mbalimbali katika kanisa hili. Bwana asifiwe sana. Mara kadhaa, kwa mfano, kuna wakati nimesimama hapa nikawaambia watu andaa passport. Mmoja kati ya washirika tuliokuwa nao hapa kanisani, mnaikumbuka hiyo ibada ya siku hiyo? Passport yake ilikuwa ime expire miaka 5 iliyopita, na hakuwa hana mpango hata wa kutaka kuirenew. Kwa nini? Hana mpango. Lakini akasikia neno likisema karenew passport. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Ameenda kurenew passport. Hapa nilipo wiki moja ijayo anasafiri kwenda kwenye nchi moja hivi, atakuja kuambia ushuhuda mwenyewe. Kwa siku 50 anaenda kukaa katika nchi hiyo siku 50. God can do. Mungu aweza fanya chochote anachokisema. Azuiaye ni wewe. Azuiaye ni wewe. Hata lini? Hata lini utakuwa binti mwenye kutangatanga, e Israel? Hata lini? Mungu anataka ujitakase. Hebu mwambie jirani yako, Mungu anataka ukae katika utakatifu. Mungu anataka uishi katika maisha matakatifu. Biblia inasema katika waraka wa kwanza wa Petro ya kwamba mtakuwa watakatifu kama mimi Mungu nilivyo mtakatifu. Mungu anachotafuta ni nafasi yetu ya utakatifu. Kanisa tumecompromise, kanisa tumeshusha kiwango. Hatuoni nguvu za Mungu kwa sababu tumeshusha kiwango. Tumekuwa ni watu wa kujichanganya. Leo hakuna tofauti ya mlokole na mtu asiyekuwa mlokole. Hakuna tofauti. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Sasa hawa ni vijana wadogo sana, lakini unaona vijana wadogo wanazungumza habari za wokovu. Angekuwa anasema Pastor Dickson, ungesema huyu hata hivyo amekuwa mtu mzima sasa. Amesogea sogea. Bado hajajua hizi, huyu ni wa kwenu sasa, ni mwenzenu sasa. Huyu ndio huyu mwenzenu sasa. Anawaambia habari za utakatifu. Sasa kama vijana wadogo wanaweza wakazungumza habari kama hizi, wewe mwenye miaka 30, 40, 50 uko hapa, dhambi inakutesa mpaka lini? How long? You will never be satisfied na maisha ya dhambi. Maisha ya dhambi hayata. Ngoja niwaambie hivi, dhambi ni kama mchwa. Naomba nirudie. Dhambi ni kama nini? Kwa kadri unavyoulisha ndivyo unavyozaliana na ndivyo unavyoongezeka.
Unasema ngoja leo tu, leo mara ya mwisho tu, hujui kwamba umeipa chakula. Namna pekee ya kuishinda dhambi ni kuifanya starve, starvation, hunger. Namna pekee ya kuishinda dhambi ni kuifanya inyong'onyee kwa kukosa chakula, inyime inachokitaka, starvation. That is the only way you overcome sin. Dada, namna pekee sio kuendelea kulala na wanaume. Namna pekee jizuie. Na wanasaikolojia wanatuambia chochote unachokifanya kwa siku 21 tu kinageuka kuwa tabia. Shida yako umeshindwa kujizuia hata kwa siku moja. Anza leo kujizuia. Anza leo kuacha kuwasiliana na huyo mwanamume. Achana naye. Umekula vitu vyake, ndio maana unalipa. Acha kula. Oh, mchungaji, unajua nitashindwa kulipa kodi ya nyumba. Ni kwamba tu hujaamua kumtrust God, hujaamua kumwamini Mungu. Hawa vijana waliponiambia ushuhuda wao, hivi unajua wanafika mpaka siku ya harusi Jumamosi, hawana hela za kulipia harusi. Alafu Jumamosi, Ijumaa mtu anakuja anasema ninalipa kila kitu kilichobakia. Kwa nini? Saa zote walichukua hela zao zote wakaweka kwenye injili. Saa zote walichukua hela zao zote kuitengeneza madhabahu ya Arusha. Mungu, God can do. Shida yako tu hujaamua kumwamini Mungu. Shetani amekutazamisha ukubwa wa kile ambacho kiko mbele yako na ukaona kitakuua, kitakumaliza. Angekuwa na uwezo wa kukuua, angekuwa na uwezo wa kukumaliza, angeisha kuua. The fact kwamba ukweli kwamba hana uwezo wa kukuua, ndio maana anakutazamisha, anataka tu ujenge hofu. Ondoa hofu. Mwambie jirani yako, ondoa hofu. Unaweza ukaishi maisha matakatifu. Mgeukie jirani yako mwambie, unaweza ukaishi maisha matakatifu. Kizazi chetu kitafanya dhambi hata lini? Mtakuwa walokole wa Kristo mnaojichanganya hata lini? Where are the Daniels? Wako wapi wakina Daniel leo? Wako wapi wakina Shadrach, Meshach na akina Abednego? Na kusema wengine wote watapigia magoti sanamu hii, lakini mimi sitapiga magoti. Where are the Daniels? Where are the Shadrachs? Wako wapi wakina Shadrach, Meshach na akina Abednego? Wako wapi leo? Mbona umepiga magoti? Nakumbuka mwaka 92 Mungu alizungumza nami ujumbe huu, akaniambia, Dickson, mbona unapigia magoti dhambi? Unapigia magoti dhambi, inuka. Niligeuka na nikasema sitapigia magoti dhambi tena. Sitapigia magoti dhambi tena. You can decide. Ni uamuzi, ni uchaguzi. Biblia inasema kwa habari ya mwana mpotevu alipozingatia moyoni, akasema ni watumishi wangapi nyumbani kwa baba yangu wanakula na kusaza, na mimi ninakula hapa makombo. Utakula makombo hata lini? Utakula makombo hata lini? You are not such cheap. Wewe sio mtu rahisi kiasi hicho kwamba Mungu tu afanye ule makombo. Unaweza ukasimama na kumwishia Bwana. Utakuwa trash bin, watu ambaye wanamchezea na kumtumia. Hata lini? Hata lini utatumika na wanadamu wanakutumia kama chombo cha starehe? Hata lini? Umeamua kuwa chombo cha starehe, chombo cha kufurahisha watu. Hata lini? Hata lini? Uamuzi ni wako. Uchaguzi. Unasema Bwana akipenda atanipa nguvu za kushinda. Unajua Mungu, roho iradhi, lakini mwili ni dhaifu. Uongo. Mungu alishapenda. Anachotaka uzingatie moyoni. Mungu anawatafuta watu walio tayari kuzingatia moyoni. Mambo huwa yanasababishwa kutokea. Utakatifu unausababisha. Maisha masafi unayasababisha. Hata lini? Hata lini kizazi changu kitakuwa ni cha kwenye kujichafua namna hii? Hata lini kanisa la Mungu litaendelea kuishi kama kanisa la kipagani? Anasema unamridhia yule mwanamke Jezebel. Tumeziingiza tabia za kijezebel, tabia za kikahaba ndani ya kanisa. Hapo anasema tumekubaliana na hao wanaofanya hivyo.
Alafu tunajiuliza, Mungu, mbona kanisani hakuna nguvu za Mungu? Hakuna nguvu za Mungu kwa sababu wewe, kanisa ni wewe. Waraka wa kwanza wa Wakorinto sura ya 3 mstari wa 16 anasema, kwani hamjui ya kwamba ninyi ni hekalu la Roho Mtakatifu? Ili hekalu liwe safi, usafi unaanzia na wewe. Nguvu za Mungu zinaanza na wewe. Wewe ukija safi na mimi nikaja safi, kanisa inakuwa safi. Wewe ukija mchafu unakuja kuchafua donge zima. Anasema katika wimbo ulio bora, tukamatieni vimbwea vidogo vidogo vinavyowachafua vingi ni vimbwea vidogo vidogo. Ondoa kimbwea kidogo, kauongo kadogo, kawizi kadogo. Pasa, unajua mimi sifanyagi uzinzi, lakini naangaliaga tu pornography. Pornography tu kidogo kidogo. Mungu akusaidie. Unajua mchungaji, mimi waga silali nao, ila tu wananiwezesha. Ananilipia nyumba. Lakini zile messages unazijua. Biblia inasema hivi, amtazamaye mwanamke kwa kumtamani alisha kutamani katika message. Message zenyewe alizokuandikia zilimaanisha ngono kabisa. Jumbe mlizotumiana tayari ulimaliza, hujavua nguo kweli, lakini tayari kwa message zako ulishafanya uasi, ulishafanya uchafu. Mungu akisaidie kizazi hiki. Nimezungumza katika kitabu hiki cha mahusiano sura nzima, nimesema ndio sura ndefu, na nimechukua muda mrefu sana kuandika katika sura hii ndefu. Nimeiandika ndefu kuliko zote kwa makusudi, kwa sababu nataka kuponya kizazi changu. Namna pekee ambayo shetani anajua na anafanya ili kuhakikisha kizazi hiki kisirithi baraka na kutembea katika ukuu ambao Mungu anataka utembee kwao, amehakikisha kwamba kizazi hiki kinafanya dhambi. Dhambi inazuia mtembeo wa Mungu leo katika kanisa. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Hata lini tutakuwa watu wa kutubu? Hata lini tutakuwa watu wa kutengeneza? How long? How long? Nelson, how long? Hata lini? Yaani ukija tu ibadani kwenye maombi, Baba nisaidie, unajua yale niliyofanya jana. Mungu natubu dhambi zangu za jana, za juzi, zile ninazozikumbuka na zile nisizozikumbuka. Mlokole. Kweli, mlokole. Alafu unajiuliza, kwa nini simuoni Mungu? Kwa nini hatuoni mtembeo wa Mungu? Kwa nini hatuoni baraka za Mungu? Wakati tunajichanganya. Tunajichanganya. Watu leo wanakuja kanisani na agenda, sio ya agenda ya kumpata Mungu, wana agenda na madudu yao. Sio kila anayekuja ibadani amekuja kuabudu. Vijana nisikilizeni, sio unayemwona kanisani amekuja kuabudu. Wengine wana mission. Shetani anajua namna pekee ya kukiharibu kizazi hiki ni kuhakikisha kwamba kinangonoka, kinadumu katika ngono, kinadumu katika uasherati, kinadumu katika uzinzi. Kwa hiyo kuna maagenti wake anawapanda kwa siri. Anaweza akaonekana kama wewe, lakini sio wewe. Ndio maana Paulo anasema hivi, zijaribuni kila roho. Jaribu, zipime. Jamani, tumekumbushwa. Unataka nani aje akukumbushe? Haya, Pastor Dickson amekukumbusha. Unasema mchungaji wetu tu mzee huyo amezeeka. Na hawa wazee hawajapata hata mtoto. Miili haiwaki kama ya kwako. Huyu binti si mrembo huyu. Huyu kaka si handsome huyu. Afadhali mimi ndevu zimeshakuja nyeupe siku hizi. Destiny akiniangalia anacheka. Anasema angalia vindevu zake vyeupe. Namwambia sawa tu. We are passing, tunapita. Lakini tunaachia kizazi hiki nini? Unawaachia watoto wako kizazi unachokizaa nini? What package tunaiacha kwa kizazi chetu? Mungu yupi tunamwachia? Na wasemesha. Paulo anasema Tusiwe wa kuwahubiri wengine alafu sisi tukawa watu wa kukataliwa. Anasema wengi watakuja, waliokuwa wa kwanza watakuwa wa mwisho. Wengine wanasema tulitoa na kukemea pepo. Yesu Kristo anasema sikuwahi kuwajua. Sikuwahi kuwajua. Oh, unajua nilikuwa nasali kanisani kwa Pastor Dickson Mlokole, sawa, ulikuwa unakuja kanisani ujirudilisha. Ndio maana Yesu Kristo alitoa mfano wa yule mtu aliye mpanzi aliyepanda mbegu, akasema alipoamka asubuhi akakuta kuna magugu, akasema tuyangoe, akamwambia usiyangoe, viache vyote. Kanisani kuna magugu na kuna ngano. Wewe ni nani? Neema ya Mungu Focus ni hii, imetuacha tukue vyote, magugu na ngano. Kanisani vyote vinakuwa gugu na ngano. Na wala usijawahi kujidhani ya kwamba kuna kanisa la watu watakatifu. Ndani ya kila kanisa kuna gugu na kuna ngano. Ukiwaangalia watu unaweza ukajifunza kwa gugu na ukaishia kwa gugu. Jifunze kumwangalia. Ndio maana akasema tumwangalie Kristo mwenye kuanzisha na mwenye kuikamilisha imani yetu. Wewe unamtazama nani? Bwana asifiwe. Oh, nimemwona Esther anafanya, nimemwona sijui Elizabeth anafanya, nimemwona Focus anafanya, nimemwona Panja anafanya. Kwa hiyo kumbe ni sawa kufanya. The fact, ukweli kwamba kila mmoja anafanya haina maana ya kwamba ni kweli. Bwana asifiwe. Kanisa litubu. Kanisa lirudi magotini. Kanisa la Mungu linatakiwa kurudi katika kumtafuta Bwana. Watakatifu wa Mungu mnatakiwa kuinuka. There must be a difference. Lazima iwepo tofauti kati ya mtu aliyeokoka na asiyeokoka. Kuanzia kusema, kuanzia mavazi, kuanzia tunavyoishi, kuanzia tunavyotenda. There must be a difference. Twaweza ishi katika kizazi cha watu waliochafuka na tusichafuke. Ukiamua kuchafuka ni wewe, na usijumuishe wote. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nimeandika katika kitabu hiki cha mahusiano na nikasema wakati nazungumza kwa habari ya hizi dhambi za kingono, nimezungumza sana ya kwamba Mungu anatulia timing tu. Mwambie jirani yako unaliwa timing tu. Kila unachokifanya anasema hivi, atawaangusha wote wanaolala na Jezebel katika vitanda vyao, na aibu yao itakuwa wazi kwa kila mtu. Endelea kufanya unavyofanya, lakini nakuhakikishia aibu yako itakuwa wazi kwa kila mtu. Yanayofanywa silini yatawekwa wazi, na sio mwisho wa dunia, yatawekwa wazi hapa hapa, yatawekwa wazi hapa. Niliwaambia wakati kuna mtu mmoja chizi mmoja alikuwa anajaribu kufungua pochi za watu hapa, mnakumbuka? Nikamwambia nitamkamata, sikumkamata. Mungu anawekaga watu wazi wazi. Usicheze na neema ambayo Mungu anaileta mbele yako. Ukiona ya kwamba Mungu hatuadhibu ni kwa sababu anatupa nafasi ya kutengeneza, nafasi ya kutubu. Tutubie uovu wetu, tutubie maisha yetu. Nisikilize watumishi wa Mungu ambao mnanisikiliza. Najua kuna watumishi wa Mungu wengi wananifuatilia sasa hivi. Sikiliza, ukweli kwamba unaendelea kujichanganya na hakuna kinachotokea. Ukweli kwamba unaendelea kujichanganya na kama vile unaona nguvu za Mungu zikiendelea kuwepo katika maisha yako, si kwamba Mungu haoni uchafu na uovu unaofanya. Anakupa, amebuy time tu, amekupa muda tu. Wakati unakuja ataweka wazi uchafu wako. Daudi alipoulizwa kipi bora, kuanguka mikononi mwa Bwana au kuanguka mikononi mwa adui zangu, Daudi alikimbilia, naomba nianguke mikononi mwa Bwana kuliko mikononi mwa adui zangu, kwa sababu nikianguka mikononi mwa adui zangu ni kubaya zaidi. Ni vema uanguke sasa mikononi mwa Bwana. Na namna pekee ya kuanguka mikononi mwa Bwana ni kwa kurudi magotini, kunyenyekea na kutubu. Jamani, kanisa la MTBC, na ninyi mnaonisikiliza kwa Fountain Radio, ninyi mnaonifuatilia YouTube, hakuna utakachojitetea kwacho mbele za Bwana, kwa sababu umepewa nafasi ya kusikia. Wewe endelea kujichanganya. Wewe endelea kuishi unavyotaka kuishi. Endelea tu. Mimi nipo tu.
Kwa ajili ya kuendelea kuithibitisha adhabu ya Mungu katika maisha yako. Mungu akusaidie katika jina la Yesu. Baba, ninakushukuru sana. Sante kwa ajili ya ujumbe huu ambao watoto wangu hawa wamekuja nao kwa kanisa lako. Lord, I stand here to bless them. Ninasimama hapa kuwabariki katika jina la Yesu Kristo. Baba, kama vile maneno yako tulivyoyasikia katika vinywa vyao, wakitamani na kudesire kwa sehemu kubwa kuiona nguvu ya Mungu ikitembea katika maisha yao. Baba, ninaiachilia hiyo nguvu katika maisha yao. Baba, nilipokuwa katika semina Arusha, uliniambia kwa habari ya Pastor Focus ya kwamba unataka kumtumia katika generation hii, unataka kuhakikisha ya kwamba Bwana unampeleka katika hatua nyingine ya kiutendaji. Miujiza na matendo makuu ya kimungu yatatendwa kwa mikono hii. Lord, I stand here to bless them. In the name of Jesus Christ, I bless them, Lord. I bless them, Lord. I bless them, Lord. I give them the desires of their heart, Lord. Nawapa kwa kadri ya shauku ya mioyo yao. Baba, nasema katika mikono hii wagonjwa wakapone. Baba, nasema katika mikono hii viwete wakatembee. Baba, nasema katika mikono hii maiti zikainuke. Baba, nasema katika mikono hii miujiza na matendo ya kimungu yakatendwe katika jina la Yesu. Mungu, asante kwa sababu this woman ni tenki ya kimbingu ambayo imejaza Mungu baraka za kimungu. Baba, asante kwa sababu unampa the vision, the eyes to see. Atakuwa among the prophets, among the people in this land ambao wataona. They shall speak not only in the individuals, but they shall speak on the nations. Wataona vitu onto the nations, and they shall speak to those nations. Lord, you are giving them a voice. You are giving them an authority. You are making them to be an authoritative, Lord, into the place that you are planting. In the name of Jesus Christ. Utawaonyesha Mungu ewe vitu ambavyo vina cross borders, vina cross lines. They shall go into the governments, Lord, with the government, with the eyes, and see what vinatokea katika government, Lord. And they shall be speaking unto the governments of the nations. Rabasaka, they shall be the voice of the Lord speaking. In the name of Jesus Christ, Lord. Reke masata moko yata ya Santa Rico sheke masa maika romo kayata moka saka ya seko rika ya sente rimonsan kayata makosa kayata mekeya torabo satai. Thank you, Jesus. Rima ya yako yesema kayata ramose rikosa kayete reboya tarabos kayata. Mungu, asante kwa sababu you are raising them, Lord. You are raising them, Lord. Unawainua katika this land. Unawainua katika nchi hii. Unawainua katika nchi hii, Bwana. Unawainua katika jiji la Arusha, Bwana. You are making them to be a voice in the land. Mungu, kama vile John the Baptist, kama vile Yohana Mbatizaji alivyokuwa sauti ya mtu aliye nyikani, they are becoming a voice in their land. In the name of Jesus Christ, Lord. Thank you, Jesus. Baba, asante because reconciliation, upatanisho unatokea sasa katika nafsi za watoto wako. Mungu, kuna watu ambao unawapatanisha sasa. Mungu, kuna watu ambao unatengeneza nao saa hii. Wamekuwa wakicompromise, wamekuwa wakiishi kama mediocres for long. Wameishi katika maisha ya katikati, maisha ya kujichanganya vya kutosha. Now it is the time. Now it is the hour, Lord. Ni saa yako. Touch them, Lord. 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 Waguse Bwana.
Waguse Bwana. Kama kuna demonic influence, kama kuna mapepo yoyote ambayo yamekuwa sababu ya kuwasukuma kufanya wanachokifanya, Mungu nasema waguse saa hii.
Yes, Lord. Thank you, Jesus.
Watoe katika kila kifungo.
Yes, Lord.
Katika jina la Yesu Kristo. Kila ambaye alikuwa anateseka na addiction, Mungu alikuwa anateseka na mazoea fulani, ninatamka saa hii kila addiction iliyokuwa imekukamata, natamka ya kwamba ikuachie saa hii.
Yes. Yes, Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Addiction ya pornography, addiction ya kuangalia picha chafu, addiction ya ulevi, addiction ya bangi, addiction ya milungi, natamka saa hii ikuachie kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Ikuachie. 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 Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Nasema ikuachie katika jina la Yesu.
Ikuachie. Kwa jina la Yesu.
Nasema ikuachie katika jina la Yesu.
Ikuachie. Kwa jina la Yesu.
Natamka kila roho, roho ya ulevi, ulevi wa bangi, ulevi wa uasherati, natamka saa hii ikuachie
Yes. Kwa jina la Yesu. Achia. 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 Kwa jina la Yesu.
in the name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu.
Kila chochote ulichokianza na umekuwa unakifanya kwa mazoea, kila tabia uliyokuwa umeianza na umeifanya kwa mazoea, natamka katika jina la Yesu ya kwamba mazoea yanakuachia katika jina la Yesu.
Yes. Ndio. Yes. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Achia. Kwa jina la Yesu.
Be ye free, ufunguliwe katika jina la Yesu.
Kuwa huru. Kwa jina la Yesu.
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 Kiu ya pombe, nasema kiu ya pombe na ulevi wa pombe, kiu ya bangi na ulevi wa bangi, kiu ya sigara na ulevi wa sigara, chochote kilichochukua nafasi ya Mungu katika maisha yako, natangaza saa hii ya kwamba kinakuachia kwa jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kiu ya bangi. Kwa jina la Yesu. Yes. Kwa jina la Yesu. Yes. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Achia. Kwa jina la Yesu. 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 Kwa jina la Yesu.
Roho za ushoga, roho za usagaji, roho za ulawiti, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Achia. Achia. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Mapenzi ya wanyama, roho za kufanya mapenzi na wanyama, na kutamkia leo ya kwamba zinakuachia.
Ndio. Achia. Kwa jina la Yesu. Achia.
Every bestiality spirit, katika jina la Yesu, zikuachie saa hii, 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 zikuachie saa hii.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Sikuachie leo. Sikuachie leo. Achia. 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 Achia.
Roho za kuwaingilia watu kinyume na maumbile, kwa jina la Yesu, zikuachie saa hii, zikuachie saa hii, zikuachie saa hii, zikuachie saa hii, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Achia. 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 Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Roho za masturbation, roho za masturbation, lose now, lose now, lose now, lose, lose my generation, lose my generation, lose my generation, lose my generation, in the name of Jesus.
Achia. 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 Achia sasa. Achia sasa. Achia. Achia kizazi hichi. Achia kizazi hichi. Achia kizazi hichi. Achia kizazi chako. Kwa jina la Yesu. Shakatarabo.
Kizazi changu kinawekwa huru kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Roho za mediocrity, roho za ukawaida, roho za kuwa mtu uliyepoa kiroho, kwa jina la Yesu nazing'oa leo.
Yes. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Yes. Kwa jina la Yesu. Achia.
Roho ya kutoomba, roho ya kutosoma neno, roho ya kutofunga, roho ya kutomtafuta Bwana, roho ya kutotaka kuwa serious katika mambo ya kimungu, roho inayokurudisha nyuma ikuachie leo.
Ng'oa. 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 Achia. Achia. Achia.
Achia leo, achia leo, achia leo, achia leo, achia leo, achia leo, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Achia. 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 Kwa jina la Yesu. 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 Kwa jina la Yesu.
Be free.
Kuwa huru. Kwa jina la Yesu. Thank you Jesus. Asante Yesu. Thank you Jesus. Asante Yesu.
Kila macho yanayovutika katika picha chafu katika mitandao ya kijamii, kwa mamlaka ya jina la Yesu ninatangaza kuanzia leo, kila roho inayokuvaa kila wakati unapoingia katika mitandao ya kijamii, nasema saa hii roho hii ikuachie, uwe huru katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Yes Lord. Kwa jina la Yesu. Yes. Saa hii. Achia. Uwe huru.
You are freed You are freed.
Huru. Uwe huru.
Uko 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 huru.
Kwa jina la Yesu.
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 Kwa jina la Yesu. Shakatalabosia man. Shakatalibra ansavere.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Kila hali inayokufanya utumike katika ulimwengu wa giza, unakuja na kupandwa kama agent ndani ya makanisa.
Yes. Yes. Kwa jina la Yesu.
Nasema kila roho ya agent wa kujua au kutokujua, every spirit ambayo imekuwa inakutumia kama agent of the devil in the churches, kuangusha watumishi wa Bwana, kuangusha watoto wa Mungu, na kutangazia leo, roho hiyo ikuachie, roho hiyo ikuachie, roho iliyokuvaa ikuachie, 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 kwa jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Yes. Kila roho. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Katika kanisa. Yes. Yes. Kwa jina la Yesu. Achia. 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 Kwa jina la Yesu. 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 Yes, Lord.
May the Lord God open the eyes of the church.
Yes, Mungu. Mungu afungue macho ya kanisa.
Mungu afungue macho ya kanisa.
Yes.
Kuanzia leo the church must see.
Yes.
Nasema kanisa lazima lione.
Kwa jina la Yesu.
Kanisa lazima lione.
Lazima lione.
Ninainua waonaji kwa jina la Yesu.
Achia. Kwa jina la Yesu.
Nainua waonaji kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Nainua waombezi kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Nainua gatekeepers.
Yes.
Gatekeepers.
Kwa jina la Yesu.
Gatekeepers.
Wa malango.
Gatekeepers.
Watu wa malango.
Kwa jina la Yesu.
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 Receive the Spirit.
Pokea roho hiyo.
Receive the Spirit.
Pokea roho hiyo.
Receive the Spirit.
Pokea roho hiyo.
Roho wa Bwana akupe uwezo wa kuona, akupe uwezo wa kudiscern, akupe uwezo wa kupambanua kwa jina la Yesu.
Pokea. Yes. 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 Kwa jina la Yesu.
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 Receive the Spirit.
Pokea roho hii. Karabasovra anzalega sovia. Sheketelebosakaya. Intarabosikataya. Zikorobosataya. Repasuvra anzaleka varizov angelea. Jeketelekora.
You can speak in tongues right now.
Karabasuvra antalizaba.
You can speak in tongues right now.
Parakovra anzaleka saveta.
You can speak in tongues right now.
Rikavra anza verebos.
You can speak in tongues right now.
Ripra anza katalekorio.
Waweza nena kwa lugha sahi.
Rapasuvra antalikra ansovo.
Just speak in tongues. Just speak in tongues. Just speak in tongues.
Repasika talaba.
Just speak in tongues. Just speak in tongues.
Intarabasovra anta.
Just speak in tongues.
Parasika pra anta leko robosia.
Just speak in tongues. You are receiving as the Spirit of the Lord.
Ripra anta leko sova.
You are receiving the power of enablement.
Repasuva anta rikaseva. Parasuvra anta leko riabo.
Unapokea nguvu ya uwezesho.
Jeketerebosia.
Unapokea nguvu ya kimungu. Receive now.
Repasuvra anta. Repasa.
Receive now.
Pokea sasa.
Receive now.
Pokea sasa.
Receive now.
Pokea sasa.
Receive now.
Pokea sasa.
Receive now.
Pokea.
Receive now.
Pokea sasa.
Receive now.
Pokea sasa.
Receive now.
Pokea sasa.
Receive now.
Pokea sasa.
Now.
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 Sasa.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Now.
Sasa.
Now.
Sasa.
Now.
Sasa.
Now.
Sasa.
Receive now.
Yeah.
Now.
Sasa.
Now.
Sasa.
Now.
Sasa.
Now.
Sasa.
Now.
Sasa. Sheketelebosia. Karamasakatalabosia. Karamasovra antalekazaga. Jekelebosia. Vikorobosakata. Rimaskovra antaligora. Zekilabasovra antala. Jeketeleketelebosia.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Go with the Spirit.
Yes.
Go with the Spirit.
Ingia kwa Roho.
Go with the Spirit.
Ingia kwa Roho.
Go with the Spirit.
Zama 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 kwa Roho.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Go with the Spirit.
Kwa katika Roho.
Go with the Spirit.
Zama katika Roho.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Kila malini spirit.
Yes.
Kila marine spirit, roho za malikia wa bahari, roho za ukahaba, roho za umalaya, roho za kipepo, toka ndani ya watu hao, toka ndani ya watu hao, toka leo.
Kwa jina la Yesu. Roho za malkia bahari. Roho za ukahaba. Roho za ulaghai. Roho za kipepo. Toka! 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 Kashatarabo. Shakatarabosataraba. Rimaskobra antalegosia. Jeketelekoza. Veluska pra antalegoia. Zakorabasafra antalego. Jekiliska pra antalego rabasuvra.
Holy Spirit, take control.
Robosivra antalega zavaradosha.
Take control. Chukua nafasi Roho Mtakatifu.
Valiko. Ventobra antalegasa.
Hata kwa wale wanaonisikiliza kwa njia ya redio, hata wale wanaonitazama kule nyumbani, chukua nafasi Roho Mtakatifu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Chukua nafasi Roho Mtakatifu.
Yeketelebosa.
Chukua nafasi Roho Mtakatifu.
Orabasataya.
Chukua nafasi Roho Mtakatifu.
Ripasakatala. Herisa parados.
Chukua nafasi Roho Mtakatifu.
Reposiaga.
Chukua nafasi Roho Mtakatifu. Chukua nafasi Roho Mtakatifu.
Jeketelebosia.
Chukua nafasi Roho Mtakatifu.
Parasakataya. Repaskobra.
Right now.
Sasa.
Right here.
Sahi.
Right now.
Sasa.
Right here.
Sahi.
Right here.
Sahi.
Right here.
Sahi.
Right here.
Sahi.
Katika hiyo ofisi.
Yes.
Receive the power. Hapo nyumbani.
Pokea nguvu. Pokea nguvu.
Receive the power.
Pokea nguvu.
Right now.
Sasa.
Right here.
Sahi.
Right now.
Sasa.
Right here.
Sahi.
Now.
Sasa.
Now.
Sasa.